Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Hii nini, the tea is cold. Ati huyo muhindi alikuja iko like, "Tea cold?" Kaichapa finger jo, alafu akaichapa finger like, "Not cold," because wana believe in reincarnation and they're like, if I'm cruel to this animal and I'll come back as this animal? Does that have anything to do with it?
Yeah.
Kulikuwa na ile story ati ukienda kwa kila nyumba ya Muhindi unapata kuna mahali amekaa gold na do.
Kunyoka.
Alafu iko tu hapo. But ukijaribu kuingia tu unapata cobra iko position.
Imetokea.
Actually, kuna hizo nini, this is a very good thing I've loved about Kenyans. Umeona during someone's death, wanafanya mchango.
Yes.
India, it's very rare. In the Indian community, it's very rare wakufanyia mchango as someone has died.
How long does it take to get buried? Iko Nini.
Iko nene.
Iko nene.
Episode 658. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
Yep.
Yep.
Na yeye tumeamua kwa hii episode jo, wacha tuendelee na Gulin, eh? Sasa tubonge juu ya vitu za kiiko nene.
Iko nene.
Alafu of course bado Robo, since bado iko na maswali kadhaa za Indian culture pia naweza zithrow hapo ndani. But nilikuwa nataka tubonge juu ya, okay, Gulin, so uko na tech company, yes?
Yeah, we have a tech company.
Yeah, so mnafanya gani? Like, what are you building?
Okay, we customize softwares. We tengeneza websites. You get me? We offer custom solutions. You see vile biashara huran, every business is different. I'm going to give an example. For example, bookshop. Aseme mtu ako na biashara ya bookshop. Kuna vile ye ana run accounts zake kwa bookshop A, and the same software ya bookshop A haita work in bookshop B. You get me? So all the companies to interact na wao wanasemanga yes, wanapata software, but it is not customized to their needs. You get me?
Okay.
So inakwanga tu 70% of what they need.
Yeah.
So how we come in, tunakuja in, we build it for them from scratch, and then we do a lot of AI integration.
Okay. Okay.
So here we are moving to the digital world. You get me? So tulikuwa, we always tell our clients, unajua technology is like a moving train. Your train ita move regardless ka umehop on the train or not. We ikikuacha nyuma, hizo ni zako. So as we are really into AI and tech.
Yes. Okay.
Yeah.
So kitu next naenda kuuliza, tuangalie si watatu alafu tuambie, like, ukifikiria favorite genres za kila mtu za kusikiza ngoma hapa, unafikiria susikizaga nini? Kama mimi, tukianza na mimi.
Unakaa tu reggae.
Na karege. Okay, sawa sawa, that's good. Robo?
Mimi.
Lakini by the way, hadi ninyi wawili mnakaa wa reggae. At least him I can say maybe some soft jazz or something.
Yeah. Yeah, hii ni jazz, okay. Yeah, za kumbe hujifanyisha tu tukiwa pamoja.
Gangster kumbe leo tumeambiwa siri, eh?
Yeah, jo.
Oh, jazz.
Jazz, eh?
What ni
Robo iko nini? Zaki iko pahali, I need some saxophones in my life.
Saksa.
mwaf.
Yeah.
Nani ali explain vizuri? Aries Spears.
Yeah.
Uliona akidescribe 50. Ati 50 Cent ni 50. But akivaa miwani, I'm a tech, I'm a computer scientist.
Yeah.
So ameona miwani akaona juu nikizitoa ni thug.
True. Miwani huwa ina confusingi watu.
Yeah. So
Yeah, because reason fanya tunakuuliza, kuna these new speakers that have been discovered ama released, and I'd want you to tell us who you think is going to buy these speakers. No, usiogope.
And between among the three of us.
Between the three of us, who looks like anaweza nunua hizi speaker?
Okay.
If they're expensive, just point at me, eh?
Sawa.
Yeah.
Okay, let's see.
So,
So what's this?
This is the world's first internal music player. Brings music inside your body, turns your body into a concert hall. It's like having a third ear. You insert it inside your body, works for all genders, all holes. We have interchangeable attachments with different shapes, different sizes. So there's a vaginal attachment and anal attachment.
I just want to advise you, eh? Don't look at us, eh? Look at the guy.
See, that's why tumeuliza Gulin amake two decision yake. Alafu kwa Kijaka kuna saying fulani, Jakuodho oyedhao, aliyenyamba amekubali vita. Nena kuaga the guilty. So sijui kama one of us is very guilty.
Nimeona kuna mtu amejitetea mbio mbio, ameruka tu, usiangalie Na nashuku ni kani huyo.
Si ndio?
Juu amesema anapenda kuexperiment, si ndio?
Yeah.
Ninakaa tu Roba. Huwezi fanya hizi
Mi guy.
Robo umesikiaje?
mambo.
Mi kwanza aki how? Angalia mtu the odd one person out hapa, hebu ukiangalia ni nani?
Ni wewe.
Ona hapana, ona si kwanza tumevaa leo white shirts, ona white t-shirts.
So inaweza
Oh.
Angalia mpaka jeans zetu za
Ah, ah.
The bass guy.
Eh.
Lakini sasa hizi na stori za jazz, unajua ina go well na reggae, unaona?
Na
Sasa ni nyinyi wawili.
Inagobeta na reggae.
Reggae, hizo beats za
na
Tin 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 tin.
reggae.
na mimi nimeunua mkono juu.
Si ulisema unapenda reggae, sasa umeruka.
Hapana, mimi nimeachia mwafu hiyo. Mwafu take
Yeah, but ulichekia vile alianza kujitetea mapema.
Wale ulijitetea.
Yeah, but
Hizo si expensive.
Hata kama kitu ka hiyo itakuwa expensive.
Ni expensive. Ni how much hivi hizo?
lazima ikuwe expired.
How much hivi?
I don't know. Hajaandika price.
Hizo kama zikaa $1,000 hivi.
Mi ile kitu ningependa kujua.
Hizo nimeachia mwafu. Zingekuwa fa million ni mimi.
That's what it takes to. Lakini sasa nini?
'Cause, eh?
Hii technology, mna feel like iko worth it? Like, have you ever sat down listening to music ukaamua like, I want this bass to thump even harder?
No, first of all, any ndio nasema kuna kitu inaitwa R&D, research and development. Ile research and development ilienda hapo. Ningependa kujua sample ya wase walifanya hiyo, 'cause lazima kuna mtu aliitest. Na si eti mtu hivi hivi, hawakuchukua tu mtu kwa streets. Lazima alikuwa ni mtu like mtu technical.
In-house,
Ndio in-house. So ndio aweze kuexplain ya watu eti hii itawaki hivi. Alafu wapate maybe volunteer sawa kutry cause otherwise huwezi uza kitu hujafanyia research and development.
Experience.
Yeah.
Lazima kuna watu wanaweza attest to how it sounds like.
Hey.
So Mwaf anasema lazima kuna siku alitest na R&B. Waisikie huyo jamaa anaifiliwa kama inaingia. Alafu sasa kuna siku ni test na reggae. Alafu kuna siku ni test na jazz.
'Cause hiyo ni kitu
Alafu unajua ni tumetoa Gulin kwa hii noma jo. Kuna siku nitasvia na banga jo. Tunamtoa kwa hii noma kwa nini jo?
Ati wanaita bangra beat, Na vile wagana kabeza,
Eh? Eh.
Tingling.
But vitu kama hizi, so we, since ni mtu wa tech, mtu akikuja na idea kama hii, what's the first thing that comes to your mind?
Ayo, namblock tu directly. Yeah, namblock. Yeah.
Because how does that come up? Like the bass is not enough coming from the outside.
Eh.
You know what?
Kwani
Alafu you go like, oh, so girls are going to use this. What about men? You know, are they going to put in their mouth? No. They are going to have to sit on this base. Alafu inaweza kuwa awkward, uko kejani umechill, unasikiza ngoma, best yako ametokea juko. So like, hey, si buda niko nasikiza tu ngoma.
Wacha hiyo, hebu sasa imagine watu wa mtaa.
Eh.
Vile watu boroboro vitu.
Mbona jaribu speaker?
Ati wacha nikachukua ile speaker ya Ochi. Ochi akishachukua, ati nani ndochi yuko na dem leo. Ati wacha nikachukua ile speaker, unakaa unajipin.
Alafu je, ikiharibika itakuwa ni noma. Buda ulifanya nini? Ulirudisha bila speaker, bila kuiosha. Hey. Kuna ideas zingine I
Ah.
Kuna yes,
think ni walami tu. Hii lazima ikuwe ni walami.
Ai, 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 ai.
of course.
I don't think this is the Chinese.
Yeah,
Yeah, this has to be white people.
yeah.
Yeah.
But ukiwa kwa matri, hizi mamanyanga vile uchunisha mpaka unaisikia kwa masikio huku, unaisikia ile mtu isikia.
Yeah.
I think tu jamaa mlami alikam maybe Kenya akaisikia, but sasa unajua wazungu ni wale wale, pengine akaisikia mali ingine kama kaka jengine ya kuinsert.
Yeah, lakini nini je?
But
Like how do you justify? Alafu hiyo unafikiria ni homophobic? Sisi kukataa. Like, buda jo, umesikiza hiyo album mpya jo? Wewe, hapo naambia msee, buda ushaisikiza finale jo vizuri wewe kweli wewe. Pe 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 pe.
Unasikiza ile album ya Kendrick Lamar na
Yeah.
Ah.
vile kuna ngoma na bass hapo.
See, Kendrick Lamar kwanza usikiza they not like us. Hiyo sasa ndio ina make sense. So yeah.
Oh shit.
So
Unashangaa msee amechange taste yake ya music, anasikia ya Waindio ya Bhangra. Unashangaa kumbe kuna other
Kumbe alitest
the bass,
intentions, ulterior motives.
Hiyo ndio.
yeah, the bass hits different.
So but kama ni hapa local, ngoma ya nani inaweza kuwa poa kusikiza kwa hiyo speaker?
Hey, kuna ngoma mingi ziko na baseline kali hapa Kenya jo. Extra pressure. Extra pressure. Sasa shida ni tibesi inapigwa na tobacco ndio
Ebu fikiri unasikia ile seka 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 seka.
Yeah.
Unajua ile kitu inaweza kuwa imehappen, ya? So umepea speaker na maybe like vitu zingine mtaani, alafu mgeni akakuja, so ukazima, ukasahau, ukaanza kuchapa story, mtu yeye akam hawakishi extra pressure hapo hivyo.
Ile baseline.
Best yako anaona tu anaona kanini kina tampo, anauliza, "Hey, kwani kunaendaje?"
Ngoma inacheza hapo ni niendelee au tusiendelee?
Siende.
I think
So unatry kuexplain, kuna vile niko na speaker ingine na iko kwa haga.
yeah, I think walami
Alalala.
Hey, walami wacheza it's too much.
wamefikaga level zingine. But I think one of the most interesting things nishacheki na walami, 'cause pia ni mtu napenda tech, eh? Kuna mlami alikuwa anasema stay alive for the next 10 years. As a matter of fact, stay alive for the next 15 years, because that means you can stay alive for another 50 years. Na haijalishi age yako. So wanabonga juu ya ati science in the next 20 years, science will have figured out aging. Do you think that's a good thing? And would you be interested in living for 150 years? Because wanasema sasa itatupush to your level ya we'll be living for like 150 years.
If it would be ka mimi na increase maisha yangu na pia my loved ones, then I'd definitely go for that. But unajua inafikanga pali kwa maisha, unajua ka wazee wanakwanga tu wamechoka.
Yeah.
They have money, they have everything, but wanataka tu kukufa. Sa unashangaa ni nini wanataka kukufa. So I'm sure kila human anafikanga hiyo nini. And as a matter of fact, lazima like pia sisi in Hinduism tunakwanga na the birth of something, the creation, preservation, and then destroying. You get me? So lazima kukuwe na hiyo cycle ikuwe continuous. So I wouldn't love to live for 100 years.
So what if, because this one they're saying they figured out aging. So that means that weka Gulin uko 70 na uko hivi vile una feel saizi.
I see, mi siwezi penda. Sasa yuko stuck tu on one stage of life.
Okay.
Hakuna, unajua mtu huboeka.
Uko adult ni vile hauamki ukiumwa na mgongo. Una shida nayo? Yaani uko na shida nayo?
Sasa
Damn, I want to be
I would want to experience wrinkles on my face.
okay.
Unasikia, experience what other people experience. Hey, anti-aging pia. Na what if ikue tuichukue alafu later ikue maybe cancerous or ikue na bad outcomes.
But uko na cancer na uko 150 years. I think ukinipatia chance ya kuwa na cancer at 150 ama cancer at 50, I'll choose cancer at 150 jo. Hiyo time unajua na life yani. Yeah. Okay, but it's interesting that wewe umekubali aging.
True, true. Mi naona itaharibu the romantic world, unajua. Watu wa kuandika lines kuna mali itaharibu. Wajua sasa utaweza ambia dem happily ever after ita work. Unajua, cause kuna a lot of after. But till death do us part. Mtaishi tu milele tu.
Since other things still kill you. Accidents bado zinakuua.
Yeah, but sana sana tu yeah.
So the only thing ni aging. So kukufa na age inakuwa kusana. According to what Buddha anasema ati inaenda kufika level where uko 80 but body yako ina reset to 20 jo.
To 20, yeah.
Literally like una grow backward. So kama umeenda kulala leo ukiona tu skin imenini, kesho naamka skin ikiwa smoother. So it's like you're aging backwards. Alafu sasa inafika level fulani and then now you continue. Ukistop kuchukua, of course you continue aging.
So literally ukiambia mtu ile happy birthday, may you live to blow 100 candles.
Hii sasa itabidi unaambia mtu
1,000
1,000 itabidi
1,000.
200. Yeah.
tuisongeshe mbele.
Yeah.
Juu 100 unapata na jamaa niko tu bado.
Tayari
Lakini vile unasema anti-aging, sasa unajua vile ukiwa mzee kuna vitu zingine mwili yako inaacha kutamani. Sasa ukienda the back side, alafu you meet with the younger generation, watakuwa like, "Ah, huu ni mzee, huu ni Mau Mau fighter," you get me? Because kama imagine tungekuwa na, let's say, Mzee Jomo Kenyatta hadi au watu wa Mzee Jomo Kenyatta hadi wa sahii, tunawaambia, "Ah, hawa ni wazee wa independence," you get me? Tungekuwa tunawadharau. So what's the point? Social life itakuwa limited to hapo.
Okay. I think hiyo itakuwa uko 120 na uko kwa club. Unazitoka.
Lakini hakuna mtu anataka kudance na wewe, ako like, "Huu ni mzee."
Hata walikuja yesterday. See, but sasa unajua, I think what will happen that time is, unless I tell you my age, hawezi jua.
Because remember, I'm not aging. Because ati au semaga, what happens with aging is your brain starts making mistakes. So ka saizi brain yangu inatry kunitengenezea nywele, instead of itengeneze nywele black, inaenda make mistake, inatengeza white. So now what that happens na hiyo anti-aging is inacure vitu kama Alzheimer's, dementia, anything that affects the brain, it resets the brain to its optimal performance. So with that now the stretch marks disappear, what. So you don't age. Me, I think kitu ume bring up interesting ni Jomo Kenyatta, because now that's my worry. Right now, skizeni jo, right now mpatie Mr. Sugoi hiyo dawa jo. Hii Ruto itaandike tu cha na imeze. So Ruto amekuwa 55, anaamka kwa mirror anaona 20, alafu unamwambia ati Ruto must go. I don't think it's happening. Because kama saizi unajua if Ruto retires at 65, in his mind anajiambia if I'm lucky I have another 35 to go, sindio? Lakini wewe try kumagine Ruto ameretire at 65, alafu anajiambia I have another 100 to go. Ai, hey, itakuwa hard. African leaders, I think, would change the constitution immediately. I think that's the one thing that's going to happen. Because don't forget, if the medicine shows up, hizo vitu, it's not going to be cheap.
It's, yeah, they're the ones who can afford it, yeah.
It's not going to be for the rich first, alafu ndio it trickle down.
I think hata kitu Ndio hiyo.
India tutengeneze generic.
In fact, more kitu watafanya, So joga blood dosi kuwa unakumbuka gati ile vaccine ya COVID ilikam kwanza ikaanza na, but wali experiment kwanza na watu wa China wako bado hawajakufa. Alafu wao unajua walijidunga ile poa, unaona? So kwanza wataichukua ikue yao. Ndio kisha utasikia maskini lazima akufe ndio nchi iendelee.
Yeah.
So hata kwa wanajipatia yao. So watu watakamkutuokolea ni India na China. China watajenga yao, usikie hii ni herbal. Hii ukitumia ina side effect. India watajenga generic. So itakuwa ni zinauzwa cheap cheap. But at least itakuwa zinakuongeza kama ingine inakuongeza 40 50 years.
Yeah.
Ya China itakuwa inakuongeza 10, ya India inakuongeza 12 years.
Na pia inaweza work against Unapata jo iki-expire ina minus.
Inaweza work against
Iki-expire umeitandika hivi kesho umeamka umezeeka.
12 hours later.
Mazee mlifanya nikawatch ile movie. Ile ilikuwa ni The Substance.
Substance.
God damn.
Ushawacha movie?
No.
It's about beauty and how we associate getting old with being less beautiful.
Oh man.
You need to watch it. So there's like I don't know kama iko kwa net.
Sure. It's on Netflix. Is it?
I think iko, 'cause ilitoka kitambo, inaweza kuwa iko kwa Netflix.
I don't think it's on. Inaweza kuwa iko, yeah. But me, I had to download it.
Inaitwa The Substance. It's a very interesting movie.
Wow. Crazy movie. It was crazy.
Yeah.
Vile umemention India, umenikumbusha this time nilikuwa India.
Hiyo ni
And I don't know, na huwa nashanga watu wanaendanga India kuget medical procedures, and it's true, it's very affordable.
Yes, medical tourism. Yes.
Umeona hadi kama my mom there's a time hakuwa na insurance, alikuwa anataka kufanyiwa meno, huku ameambiwa 160. Tumeenda India, a charitable hospital, ameifanya na 20K Kenyan. So umeona hiyo 160 tumeenda watu wawili na amefanya meno na tumefanya shughuli zingine.
Oh.
But funny enough, dawa zao don't work on me. Mi nikienda kwanza, kuna siku nilikuwa nanyesha bro, like nikaendea Buscopan, kukula hivi Buscopan, like I'm in so much pain because of that climate change. So my body iko disrupted, hiyo weather huku it's not accumulating to my, it's not accommodating to my body. Kidogo kidogo nimechukua Buscopan ya kwanza, and then they give you in open nini, and the medical industry India pia has an issue. So anakupea in open paper, wanashika tu anakupea. Nimekula ya kwanza haifanyi kazi, ya pili haifanyi kazi, nalia nalia, I'm rolling on the ground. Kumbe kuitest, do you know what it was? It was just glucose. So they're selling glucose. So after that nikaamua tu nitakuwa nabeba Buscopan za Kenya, hizi za GSK, Panadol ya huku.
Oh.
So huku as much as nini medicine is cheap, also hiyo story ya generic medicine, it's very very bad.
Yes.
But,
And then also we have this clinic inakwanga karibu na my shosh. The way they handle medicine, there's some doctor, he's a good doctor, but vile unajua kama mtoto unataka kumpea syrup, una vile Kenya tuko na syrup special for kids. What they do in India, wanachukua tablet, the doctor anavunja tu kwa mkono, no gloves, no nothing, anachukua anavunja, anaeka kwa mortar and a pestle, anaicrush, anaeka sukari na maji, then anakupea into small disposable bottles.
Oh.
Hizi small bottles, si ati something approved by medical institute. Anachukua tu nini medicines za Like let's say Bascopan anavunja half, anakupea hii ni dozi ya kwanza, hii ni ya pili. Like that's how crazy it is.
Oh.
Anakuwa, this is good, you take this and everything.
'Cause
Sasa hata hawaongeangi English huku.
Yeah. Yeah.
It's crazy like that.
but I think nini now, 'cause hiyo vile umebring up hiyo story, umebring up hizi videos go round za Indian food, Indian street food.
Ehe.
So ushaikulaga huko? 'Cause kuna zile muonaga inafika ni level fulani unachikimsa anatengeneza chapo na miguu, unashindwa like, buda na mikono ziko.
Eh.
So imenikumbusha, kabla comment juu hiyo, acha nikutake back in time.
Yeah.
The first time tulisikiaga hii story ilikuwa best yetu fulani ana run website inaitwa Gosheng, anaitwa Danki.
Eh. Okay.
Sijuaga Danki.
Mm.
So Danki alituambia juu the first time ameingia India. So ameingia asubuhi, flight ilifika asubuhi like around 7.
Mm. Mm.
So around 8 wakaambiana ni aje tuende breakfast. So ashaenda breakfast pahali jo.
Mm. Mm.
So kama kawaida Kenya ni chai, chapati.
Mm.
So ashasema, "We want some chapati."
Mm.
Alafu ule mhindi jo ashatokea, kuna mpanteti alitokea ameziseti kwa armpit jo, na ziko
Mm.
Kumakwapa.
moto
Yeah.
Eh.
zinawaka, lakini ameshikilia na makwapa jo. Asha kama kaziseti kwa table. This is the first time wameingia India. This is a few hours in India. Wako like, "Z hatukuli."
Mm.
So akasema tu, "Just bring the chai." Sasa akaleta chai. So kuleta chai, wakachapa sip moja. Wakaambia na buda jo, hii chai ni baridi jo, na sisi unajua Kenya tumezoea tukunywa chai.
Mm.
Wako like, "Hey, buda, hii nini, the tea is cold." Ati huyo muhindi alikuja, iko like, "Tea cold?" Kaichapa finger jo. Alafu akaichapa finger like, "Not cold." So vile umebonga jia no gloves, tunaelewa. So ukienda huko ukula street food?
Huwa nakula,
Yeah.
Ah.
but vile naonanga vitu kwa internet, by the way, unajua street vendors wamekuwa wajanja sana, 'cause more have come to see it from a business POV.
Mm.
Assume ataka, like let's say in Kenya, so wanasemanga if you want to eat, don't go peep in the kitchen.
Mm.
Mtu mwenye ako na kitchen chafu, do you think they would want people to see that dirty kitchen? They wouldn't. So utakuwa unafukuza clients.
Mm. Mm.
So which street vendor in their sound mind atakuwa anapika kwa tumbo in front of people? You get me?
Mm.
So there was this wave, I think after COVID, kulikuwa na hii wave ya food vloggers that went, and it happened in India.
Yes.
Kila mtu anaenda, "Oh, show us, show us." Sasa vile content ikaisha, wakaanza kulipa hao watu street vendors, you're giving you extra money, do something crazy.
Oh, ridiculous.
Yeah, something like that. Juu they're earning money. You know, the algorithm ya YouTube doesn't care it's positive or negative. Where as long as your video inapanda, wao wanaona it's good, you see. So first of all, our food vloggers wakakuja kuharibu. Second of all, our street food people themselves wako kwa internet pia. So ka internet, yeah, anapost vitu chafu na anapata, he's earning thousands of dollars from YouTube, mbona asifanye hivyo? Third, yes, street food ya India inakwanga chafu. It's not that haikwangi chafu. That one I acknowledge, but not all of it. Siku hizi, especially with history ya Indian food circulating on the internet, the government ikaanza ku verify street vendors.
Mm.
So siku hizi lazima ukuwe na gloves, umefunika kichwa and so forth.
Nywele.
Mm.
But food ya India shida inakwanga, it's not as organic as Kenya. You get me? Maziwa ya huku sometimes they have chemicals. Cheese, unakula cheese ina taste plastic. Umeona kwa India, kwa pizza yao, they don't use this mozzarella cheese, they use liquid cheese. So liquid cheese ni kama mayo but imewekwa flavoring. Hadi places ka Domino's, they do that.
Oh.
So inakuharibia tumbo. So like for me, I've never, sijai umwa na tumbo, like ilikuwa tu recently niliumwa na tumbo na bro, ilikuwa mbaya. Like I've never, hii juzi tu our whole family got sick.
Uko ukiwa India?
But unajua India kuna, umeona vile here in Kenya tukiwa na catering, we always do catering, tunaambia we have 100 people coming. So in India it's slightly different. India kuna the buffet system. So for the buffet system unawaambia we're going to put 100 plates of tutaweka 100 plates na tutakuwekea buffet for your marriage. You can have unlimited food, but it's actually not unlimited. Kuna hii chemical they extract from a plant and then mix it with food. Ukikula tu one, let's say one chapo, tumbo ishajaa, so
Unajaa.
Umeshajaa.
inafura.
Oh.
So mi nilienda season ya wedding hii November, December. So vile tulikula food, hiyo food ilituharibikia. And also street food, Kuna hizi food zinabaki usiku, they continue selling it and so forth. But your story ya videos kucirculate, they just doesn't make sense. You do that? Ungefukuza customers?
Okay, because vile umesema juu ya kuhara, unaona, nani tupatie hiyo story? Jua Kali.
Jua kali, yeah.
Mm.
Jua Kali alisemaga aliendaga India, alafu ati wakiwa India, Ati alikuwa anatembea kwa streets, alafu akaona like ilikuwa ni sugarcane juice.
Mm.
So ati alionaga sugarcane juice, I think imeongezwa lime, akasema iko nene.
Eh, eh.
Ati alichapa glass zake jo.
Eh.
Ilikuwa on the last night in India, kesho anafaa kutoka.
Eh.
Ati by the time wanaduiwa ile nika farewell party ya jioni, tumbo ilimparakisha.
Eh. Mm.
Ati alipelekwa hosi, ati huyo doctor akamwambia from Kenya, akampatia tu dawa fulani.
Mm.
Alijua tu msee.
Mm.
Ndio sasa akaacha ati alikuwa anaendesha design ingine jo.
Mm.
Yeah. So I think nini, as much as kuna hiyo kitu unasema, I think pia kuna hawa watu juu
Mm.
Adaptation.
Mm.
kama best yetu akibonga juu ya armpits, hii alibonga before, this was before social media.
Mm.
Like he was telling us this story.
Mm.
Okay, social media ilikuwa, but he was telling us this story kuma 2014. You remember this was before hii wave yote.
Mm. True, true. Yes, true.
And kuna zile unaweza sema, wewe unataka kuniambia kuna mse ataenda practice kumix chapo na mguu na hajaido before. Lazima kwa shadu before.
But unajua
'Cause hata hizi hata huku Kenya hizo huwa. Hizi mandazi za street.
yeah, hata Kenya.
Yeah.
Mm.
Hizo waga hakuna mtu ako na nguvu ya
Yeah, of course, never peep.
Mm.
kukanda mkono nini unga.
Never peep the kitchen. What's happening in the kitchen?
Mm.
Si hata kuna ile video ilichukuliwa Kayole, mali nini zinatengenezwa ma KDF.
Yeah.
Si jamaa alikuwa kama ipandilia na mguu, anakanyaga kanyaga hiyo unga.
Mm. Mm.
Ukizoom in uangalie kucha. Ai, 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 ai.
Ah.
Shetani kanyaga kanyaga.
Kucha tu inakuonyesha. Alafu hiyo kucha ndio unapata mtu kaa Zaka anapenda hizo KDF. Akinunua anafikiria ni ile
Hiyo ndio secret ingredient.
Crunch.
inaitwaje ile kitoga
Crash.
Nini? Hiyo cardamom.
kada hiyo tamu sana mpaka.
Eh.
But imagine ukiwa huko. Ndio mimi unajua tu umesema ukiumwa na tumbo juzi, mimi nikafikiria ni hapa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Nikafikiria maybe ulikuwa na mwafu amepika chapo akakupatia.
Mm.
Alafu sasa hizi chapo za mwafu ziko na some cream. Kumbe jamaa ametoka kunyonga alafu
Hii raya ni gani wewe? Wewe acha wewe. Hiyo ni crime, hiyo ni crime.
What?
I'm not a criminal.
Kinyongi usikule chapo yake.
Eh.
We usikule chapo yake.
Si ndo maana nimesema next time nitajibebea na nitawabebea.
Water later. Exactly,
Hey, mwaf.
Yeah, amesema anatuletea ni butter
bebe.
Butter
Alafu butter
chicken.
chicken.
chicken, alafu
Eh.
Yeah.
mi yangu tu hiyo naan please, please, make sure hiyo nini iko na garlic.
Eh, sure, sure. Eh. Kona garlic. Si ndio?
Ai, ai, ai.
Mi vile nimesema, I want some chapatis, it come to none, I don't want none.
Eh. Eh. Ama ni hiyo yenye umekula ndo haikuwa poa.
Yeah?
Ama what is it about naan you hate?
I think it's because chapo has a taste. There's
Yeah, it has a
Mm.
something that pulls you in.
particular, yeah. Mi upata hiyo nani ikiwa flat.
None, it's, yes, it's too flat. It's an acquired taste.
Yeah, it's like I think, yeah, ni kaa vile
You have to zoea it.
Mm.
saa sisi na ugali. You know, we can't give ugali to anyone
Mm.
Yeah.
because iko flat, yeah.
True, true, true. It's just blunt.
So inahitaji like a accompaniment.
In fact,
Yeah.
Mm.
So hiyo ya nini ndo sijuagi waga ni nini.
Mm.
hey bro, what's up with you bana?
Ni chicken, hiyo chicken.
Butter chicken.
Butter chicken maybe, yeah.
Mm.
Ay, yeah.
Because me there are things.
Wacha tutatry na hiyo butter chicken.
Na do not.
Maybe it's going to be different.
In fact, mwafe, unaona siku ya alafu pick up, unaona hiyo siku ya tuna celebrate Arsenal.
Yeah.
I'm not an Arsenal fan, but mi najua Arsenal wanachukua double Champions League na FA.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ila jo.
But
Mm-hmm.
Oya mwa kutuchomea.
ikikata sana, the baseline ni league, eh?
Mm-hmm. Mm.
So tutafanya ka barbecue. Siku hiyo barbecue, please come.
Mm-hmm.
Ndio come nizo hiyo butter
Sure. I'll
So Arsenal ikishinda
chicken.
marinate it.
tunakupigia simu.
Uh-huh.
Yeah. Tukishinda tu hivi tunakupigia simu.
Yeah.
Tuko bring some naan.
Bring some butter chicken and naan, please.
But mwafu ukipray vibaya, you'll have none of all that.
Hopefully we'll have some. Yeah.
Eh.
But so hii story ya chakula, 'cause kuna pia ile ule buda.
Mm.
Mchiki vile umesema juu ya chapo.
Mm.
Huyo ndio buda amecome in mind.
Mwenye alimake
Yo balance kwa kitambi jo anaichapa.
Yeah.
eh.
Yeah, anaibalance hapa. And kitu funny ni if I was to eat Indian street food, hiyo as long as hiyo naweza kula more than hiyo ya mgujo.
Mm.
Kuna kwa hiyo msa mguu, afu kuna imoja niliona majuzi.
Mm.
Iko inasemekana ni place ya charity. So there's a place ya charity India where people go for free food.
Mm. Mm-hmm.
So what happens is you sit down on the floor and then unapatiwa kitambaa. So una wipe hiyo una wipe place. So una wipe place kutakuwa na sembe, place kutakuwa na whatever, yani you understand?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu unakama unaekewa food kwa floor. But it's charity, so they don't have plates for that. So I understand, but still kuna ile association ya India na
Kwa floor.
Yeah, kwa floor.
like immune system ya pale India jo. That's one thing I have to admire. The immune system there has to be really good.
Just a question. There was no leaf.
No.
Hakukuwa na leaf, ni kwa floor.
So this one is like for, because it's for homeless people, right?
Yeah.
But ka ulikuwa una anything you can bring Kuna watu walikuwa na, yeah, like a plate, kuna watu walikuwa nakuja nazo.
Like a plate and stuff. Mm.
And then the ones, cause ni watu wengi, that one you have to understand, ni watu wengi and they need to feed all of them.
Mm.
So hiyo ni floor tu ilikuwa inaoshwa, wanawekewa kwa floor.
God. Mm.
Yeah.
Because there are some communities in India wanakulanga on top, like on a banana leaf. Do you know that?
Oh, okay.
I think especially, is it South or North? I think South Indians.
Yeah, even us back in TZ we used to tukichinja mbuzi, si inachinjwa huko mashambani, hakuna maplates huko.
Oh. Mm. Kwani mnakula raw?
Si zinachomwa.
Oh, okay.
Yeah, so huko unapata mtu anachukua tu ndizi, anakata, anaweka, jitengenezea sahani.
True. Mm. Mm.
Yeah. But inakuwaga nini? Tukitoka India acha tuende ni wapi jo? Kuna place hapa ni chiki video fulani ati crocodile ilipanda mti jo. Unajua story kama hizi ndio zaga zinanishtua sana jo. Juu kama
Evolution.
Mwafu kwani umeanza
crocodile ikianza kupanda mti, cause mimi ni wagaraya fulani ile nikiepeshwa na mnyama, first of all kama of course kama ni leopard siwezi panda juu cause itaenda na mimi.
Ni kupanda mti.
But kama ni crocodile nitakuwa iko nene, ni try ni struggle mpaka nipande juu.
Pande juu.
Sasa ikianza kukuja juu, kama sina weapon unajua sasa niko hapa, hey, Yesu sasa umeamua tu ni.
Yeah.
Crocodile ipande mti aje? Kwani umekuwa
Yes.
Aya.
So kuna hiyo story ya ni
gokere weekend nini?
Sijui kama ni AI, but wacha tuicheck, si ndio? Yeah. Sijui kama ni AI. Inasema ni Zambia kwanza.
A Nile crocodile was observed climbing a tree at Lake Kariba in Zimbabwe to capture a monkey. Evolutionary biologists consulted on this finding have noted that tree climbing behavior in Nile crocodiles has been increasing in frequency over the past decade. It is now believed that the species may be in the early stages of an evolutionary transition toward tree hunting. If the current behavioral trends continue, scientists project that within 50 to 100 years, the Nile crocodile could become a tree-dwelling apex predator.
What the hell? What the hell? So uko hapo kwanza vile nyinyi madem nyi hupenda kutupeleka kwa noma. Yo, let's go for a romantic walk.
Camping. Camping.
Alafu madem vile mnaexpect crocodile kiruka ati nafaa kufight nayo juu mimi ni chali.
Mm. Si ndio?
No. Hiyo time like I can get another one. Yeah, so mnachikiaje hiyo story ya crocodiles kupanda miti?
Ai, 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 hiyo hakuna. Au wachana.
Evolutionary.
Hao mabiologist wengine tu wagatuni watu waongo.
Aya, robo anacheza na evolution jo.
Evolution waga.
Evolution.
Kuna moja ni vile musahau cause ni unajua nani like wife waka very interested na hizi stories.
Kuna ya lions.
Alinipatia story fulani ya kuna lions za hapa, I think hapa Africa.
Mm.
Yeah.
Zinaishi karibu na maji.
Yeah.
Zile zinakuwa gati muscular compared to hizi lions zingine. Like zinakaaga ni kama zimeenda gym zote na ni kuevolve, zilikosa dishi nje, so iko inabidi ziingie kwa maji.
Mm.
So jua maji lazima ufight hiyo force ya maji na pia uweze kupull ile kitu kutoka kwa maji ukifight force.
Mm. Mm. Mm.
Ati zimeunga kabisa. So robo ukisikia ati crocodiles ziko zikipanda miti, yes, like unacheza na evolution because what it takes is one stupid crocodile kujaribu kupanda, then hii ikiweza watoi wake ina pass that same gene to
Mm. Mm. The rest.
Gene
watoi.
Mm.
to
So ndio unasikia in 100 years, hajasema 32 years, in 100 years itakuwa like aliangukiwa na mamba.
True, true, true. Yeah. But more of evolution, 100 years is shorter, too short.
It's too short. It's too short.
Mm.
Lakini kazi ishaanza kupanda,
Evolution zinakuwaga ni thousands of years, eh?
how many years do they last?
But pia crocodile wishi sana.
Hizi
But pia angalia design, kuna design flow kwa crocodile ile haiallow iende hivi, iende hivi juu. Unaona kama hata lions who struggle sana kupanda mti.
Oh, hapo sasa ndio unaambiwa story ya evolution.
Mm.
Lions hizi zetu hapa, hizo struggle kupanda miti. Uganda kuna pride ya lions ile inaishi kwa miti.
Brother, aki my dear, you know about Uganda.
Mm.
Uganda nini area? Huko kwa nani?
Kwa Museveni.
Kwa Museveni. Museveni mwenyewe hata ukimwambia pande mti sasa anapanda.
Aya.
Yeah, huko hivyo kuna lions inaishi tu kwa
Unaona? But crocodile vile inakaa kwanza, hiyo design tu yake. Si mnyama imetengenezwa kugo up.
Lakini umeona, ukiona hii video si ati inapanda tu up hivi.
Yeah, kuna hizi miti, zile miti ulala hivi.
Kuna hizo branches, so it's taking support hivi.
Yes, inaenda pole pole.
So ati si ati inapanda tu kama monkey.
Cheki, unajua vile iko?
Yeah.
Inaeka miguu, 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 miguu.
Ule ni robo, he does not believe. Acha leo ni Lazima nikule.
Ati nimetolewa mbio na crocodile inaitwa Croki.
So
Mm.
yeah.
Alafu nikajua hii wacha nipande juu ya mti.
Hapo umevaa Crocs.
Alafu nivaa Crocs. Alafu inaniangalia juu anakuja huko.
Yeah. So kini Gulin, wewe ukisikia crocodiles zinapanda mti, are you surprised like that can happen?
Mhm. Hey. Lakini I'm actually not. Umeona hadi humans, why did they evolve? You see, initially walikuwanga gatherers, wakakuwa hunters, niyo ukosefu wa food. So umeona vile unasema lions wali evolve juu sasa hiyo ya ukosefu wa food.
Yeah.
Food makes you do anything, you see. So hadi hao watafika tu hapo.
Yeah. So Jurobo si mtu wa kuamini.
Mm.
Yes.
Nimeenda kwa Google msema kweli jo.
Mm.
Nikaandika crocodiles climbing trees.
Mm.
Then ikatokea crocodiles can and do climb trees to bask in the sun and survey their environment, with smaller individuals able to climb several meters high. Research shows that at least 4 species, including the Nile and American crocodiles, use their strength to scale trees, though they are usually timid and will jump back into the water if disturbed.
Mm.
Kumbuka, so bado ziko kwa the timid phase, lakini zinazaa na mtoi ndiye anakuwaga mjingi. So watoi majenzi wa crocodile.
Majenzi.
Yeah, then ikakuwa ni species. Juveniles and smaller crocodiles under 1.5 meters are the most agile climbers, capable of scaling almost vertical low-angled branches.
Mm.
Why they climb? The primary reasons are to regulate their body temperature, basking, and for better surveillance of their surroundings to spot prey or predators. Like, how ridiculous is that, Joe?
Mm.
Mm.
Like, neza, yani crocodile, unajua zile Kijaka kuna kuwaga na phrase fulani. Leo, by leo utalearn Kijaka mobe.
Mhm. Ehe.
So kwa Kijaka kuna kuwaga na phrase ya aneno makne, I saw what should not be seen. Unajua hiyo, ukisurvive hiyo, like crocodile ilirukia best yako kutoka juu.
Eh.
Unaenda tu aneno makne. Ile hiyo unajua hata ukikuwa arrested for murder, uko mambo ilimrukia kutoka kwa mti wako zi.
Mm.
Hiyo ni uongo jo.
Haiwezekani.
Kwa sasa you need kukurukia na kuchapa tu kibare,
Ah.
Mm.
una pass out, ina come tu pole pole.
Eh, eh.
Na
Mi the last time nimeona tu mamamba zimekuwa tu chini.
yeah.
Mm.
Na the last time, ile real last time, ilikuwa iko juu ya meza tukikula nyama mamba watamu. But ai, mamba juu ya mti,
Nature, robo,
Mm.
brother.
Si hizo ni
nature.
Yeah.
malizards tu kubwa.
Mm.
Yeah, I think hiyo kitu moja. I think
Ati zinarudi back to the basics, eh?
Eh.
nini hiyo kitu moja robo lazima understand nature jo.
Yeah.
Wanacheza na nature.
Mm.
Nature waga mi kutumua somaga juu ya nature ni I'm never surprised.
Mm.
Mm.
Yeah, never be surprised. Like animals that do ridiculous things. Ushacheki vile wasusa magati nini hizi machipanzi zinaelewa vitu wakati zimelenga juu zinajua kuna tax.
Kuna tax.
Hey, ati zinafikiriaga jo nilipia kasongo 30% ziko z.
Eh?
Let me live for free jo.
Eh.
But hiyo crocodiles ni na any nini India inasemekanaga like kuna a lot of wild animals, eh? Like animal human conflict. Like is it true like unaweza tu na kitiger ama is it a specific part of India?
Okay. No, currently mi personally sija explore India hivo, but videos naonanga ni hawa Waindi wanajaribu kuingia kwa zoo, unajua, alafu wanashikwa na animals. Unajua hiyo tu kujifanya they are very
Yeah, hiyo of course hiyo ni kuchizi. Yeah.
so ati anaenda kuchokoza lions.
Si hata hapa Africa.
Lakini
Hapa Africa kuna Zambia kuna kapasta kalingia na Bible jo.
Mm.
Yeah, jo.
Akijidai ye ni Daniel.
Yeah, alafu unajua akadishiwa Bible ikabaki.
Eh?
Look at the book was left. He did not touch the book. Leo niko haikuwa na.
Mwafu na ungati.
Na mshaisikia stories za flying snakes?
Yeah.
Mm.
Hiyo nishasikia pia.
Mmesikia flying snakes?
Mm. Hizo
Hiyo ni Australia, si ndio?
I don't know where specifically, but kuna flying snakes.
Because Australia has the most weird animals.
Si ati iko na wings? Ama unadhani iko na wings, Roba?
it's
Unajua nilo
Si ni
hiyo huruka tu from trees.
tree to tree, si ndio?
True. Hata tree, even from down, zina coil their tails and then zina form ka spring, alafu inaruka.
Ka spring.
Mm.
Hey, mi naweza shtuka tumeenda tu hivi, unapata tu nini zina fly fly. Me the first time I had, I really imagined maybe ni snake iko na
Yeah.
Iko na wings, eh?
wings. Ikaenda kusearch kumbe ni zile zina
Zina spring up.
Yeah, oh.
So
Kuna ingine ndio inaweza ruka kutoka iende a bit quite far, eh?
mm.
Zinaweza ruka ruka ala, but huko pia makobra, nasikia tu India watu wanaishi na makobra kwa keja.
Ati ukienda huko ati unatembea na your pet dog. Una walk ka zako waga na kale ka sausage dog. Ati protection. Unashindaga zaki ikiona hata paka inatoka
Kale waga karefu hivi.
Yeah.
kana kai.
Kale ni kapet yani.
Ine unaona mtu ameenda shopping, amebeba ka shopping basket. Kuna tu cobra tuwili zinaandamana na hizo zinaenda shopping.
Ay, lakini hiyo I think it's just nini ni rumor tu because hiyo story ya cobras na gods, it's there. So in the Hindu trinity, we have Lord Shiva, we have Brahma, and we have Vishnu.
Yeah.
So like the world inakuwa viewed like a mtoto. Si lazima kukuwe na birth alafu upbringing na lazima mtoto akufe. So Brahma ana create, Vishnu ana preserve, and then Shiva ana destroy the world.
Destroy.
So Lord Shiva, the destroyer, he has a snake wrapped around his neck.
Oh.
Vishnu, he's found like in the deep waters kwa ocean. See, huwa analalia, his throne is snake. So pali unasikianga to Indians and snakes, kuna kuanga na religious belief tied to that.
Beliefs,
'Cause vile umesema hivyo Robo, imenikumbusha kuna video hii wiki sikuiwatch, but ilikuwa ni Wahindi wamepata kikobra, so wanaitoa pahali, alafu mmoja wao ni those snake charmers, so he's so used to playing with them.
Yeah.
So msee alikuwa ameandika hata hiyo far for fuck around and find out. Ati look at this snake charmer and how he was dead in under 3 minutes. I didn't watch it. Niliona tu kama igrab afu akaenda nayo, nikaona nikana try kucheza nayo, nisema oops, no, I don't want to see. So yeah, sikumaliza kuiwatch 'cause kuna kuwaga na hiyo, but nimecheck hiyo story ya like snake charmers vile uchezaga na snakes. But you remind another classic joke. Unajua kuna best yetu like comedian anaitwa Rapcha. Kuna ile joke yake ati snake charmers. So scientists wali discover that snakes were gonna two clitoris mbili. So yeah, zizi ni ukweli, unaweza search.
Ama scientist wa mwafu vitu discover.
So Rapcha alikuwa anasema ati unapataga ati unashindaga kwa nini snake imebambika na snake charmer, kumbe anacheza na tu clit.
Sasa ngoja kwa.
Ati ka snake amebambika kwa iko nene ati ni mbili. Mascientist to discover vitu zingine. Robo ni za nini Google, si mimi.
Au ma scientist wa mwafu hao vitu.
Si mimi. Lakini simechekiana nimekuwa joke ya Rapcha, si joke.
Lakini hebu picture tu Rubo amekaa, Uko hapo una search snakes clitoris.
It was a good one.
Aki alafu unapata na jamaa ati, ni nini unachekia hapo?
Zini kitu ilitokea tu.
Instead of hapo tunacheki.
Cheki, Robo, unatoa speaker ndio anza. Okay, like this is what. But I think nature waga nini. Na alafu ikikam to nini, to inaitangwa nini, reincarnation. Kuna history nimesikiaga ati one of the reasons why nyi waga like a lot of Indians are vegetarians because wana believe in reincarnation, and they're like, if I'm cruel to this animal and I'll come back as this animal. Does that have anything to do with it?
Yeah, a small part does. People do believe. Unajua wanasemanga, let me touch briefly on reincarnation. In Hinduism, maana vile in Christianity kuna kuanga na permanent destination, heaven or hell na second coming of Christ.
Yeah.
Yeah? So in Hinduism kuna hii concept that kuna heaven and hell but si permanent, you get me? So ukiwa hapa on earth kuna credits you're earning.
Okay.
Weka we ni mwizi una earn negative credits. Kama you're a good person you earn positive credits. So hizo credits ni ka pesa huku in heaven and hell, you get me? Ukienda heaven and you have good credits, maybe 100 credits, you can stay for 100 days. Ikiisha hizo credits zako za this life zikiisha, unakuwa reincarnated, you get me? Za hell similarly. But when we want eternal life, there is something called moksha you're supposed to achieve. That means it's like salvation. Maana vile we have salvation in Christ. Now that how you get that salvation is you detach yourself from earthly materials. Hakuna kupenda pesa and all that. And that doesn't mean you now become a monk, but as in you just don't get attached to it.
Yeah.
Na pia you do good to people without expecting something in return. So nilikuwa nafanya research yangu nikajua kumbe in Hinduism it goes deeper. You don't reincarnate as a human. You reincarnate, you can reincarnate like a dog, punda, you get me? So people also have to say that they don't Be cruel because everything has a soul, everything living has a soul.
So.
So basically concept ya Hinduism, it's like your soul is the same, the body renews.
Mm.
While in Christianity it's very different. Wanasemanga every soul is different, si ndio?
Yes.
Wanasemanga when kuna kwanga na hiyo conceiving, when the sperm and the ova zikimeet, that's the birth of a new soul.
Mm.
In Hinduism it's different. So in Hinduism nika the physical ni ka nguo, same soul, nguo zina change. So hadi dogi kumbe anaweza kuwa shosh
Okay.
Mm.
wangu maybe ukaa like that.
Oh.
Mm.
So India nikipatana na msee amebeba punda nielewe.
So that's why they don't also
Anaitreat vizuri kwa anaweza rudi gari.
see. Wanasemanga you become in the next birth, you become according to your karmic actions.
Yeah.
Let's say ulikuwa una mistreat hadi dogi ukamkika akaumiza mguu, Mungu next time anakwambia utakuwa dogi.
True. And
No.
So unakuwa dogi.
I think that is Wajamu respect all religions and the beliefs. Eh? So to me, I think also that inasaidia watu kulive in harmony na nature.
True.
Inakupatia some level of guidance on how to engage, usione tu vitu uanze kuzidamage. But my question will be to Zach. Eh? Reincarnation kama iko, mwafa anaweza rudi kama animal gani?
Kitu ile ana fear the most.
Mm.
Snake, snake.
Nyoka. Damn. A flying one.
Yeah.
Eh.
'Cause hizo nyoka waga serious. Nyoka mwaga waga serious design asemaga place kama Australia. Ingekuwa iko na xenophobia kama South Africa. Like yeah, they're taking our jobs. Mio nipeleke place kumeja tu nyoka. Nishaona tatu niko nirudisheni tu airport. Wacha nirudi tu home.
Yeah.
Yeah. Na hiyo story ya xenophobia umekuwa ukifuatilia?
Nimekuwa nikifuatilia actually.
Like 'cause mko huko pia, eh?
Yeah, true.
Like
Yeah.
Personally, my take is very strong on that. And I really, kuna some Kenyans that came into my comment section when after I made a video about your story ya Shiksha, watu wako like, "Oh, you can't come mistreat us in our country. How mnaona South Africa tutawafanyia ati Idi Amin angekuwa Kenya." That's very wrong. Unajua people, shida ya people sometimes on the internet, they don't get the context. Kuna yes, kuna people wanapata context and then kuna wengine wanasikia tu rumors kijuujuu.
Yeah.
They don't know xenophobia means unatoa hadi watu wako. You get me? Sasa shida ya South Africa, they are ousting their own people, people who helped them even get independence.
Yeah.
You get me? How do you remove your fellow person? Achana na hata sasa, like let's say we come to Kenya, waseme sisi Wahindi juu we are light skin tunatolewa, understandable.
Mm.
But imagine unakuja kuambia ati, "Oh, mwaf, unatoka hapa because you are a Ugandan, get out of our country." See, you're fighting your own race. That is very, very wrong. So au watu wanakujanga kwa comment sections za Indians or different races, coming and targeting them, telling them, look at South Africa, tutawatreat hivo. Me, it really triggered me because you don't know the context, and then you're coming and writing, spreading hatred, sindio?
I think vile umesema hiyo kitu, umesema kitu interesting sana. Angalia vile America hu fight immigrants. You should notice they don't care about an immigrant from Romania.
Yeah.
Mm.
They don't care from Greece, those poor white countries, because wanajuaga hao wote ni walami, so they treat each other with respect.
Mm. Mm.
True.
Lakini sisi uchikiwa South Africa, but I think hii yetu pia inakuaga like one of the things mu admire juu ya Hindu, the religion, is musemaga the Indians have Hindu gods, so they have Indian gods. Sisi as black people, we are the only race that have gods different from sisi, so itakuwa either ni mzungu ama mwarabu. And in that I think hiyo kujidharau inakuaga kwa wingi sana. So South Africans wakiattack fellow Africans, wanaattack 'cause they feel like these are inferior, you remember? Like they are not as close to the white man as we are.
As we are.
Sisi ndio tumekuwa tumeishi na wazungu, nyi mtatokaje? Nacheki. So kama huyo dem, kuna dem fulani amekuwa hapo kwa the front line, itwa Ngombe Ese.
True. Yeah.
Ngombe Ese alipatiana some fake story ati reason anachukia Nigeria ni ati kuna Mnigeria aliendaga South Africa akamari madhake bila madhake kujua. Ati sasa records zilikuwa kwa registrar wa marriages that madhake amemariwa. Can you believe that nonsense?
No.
That's a bullshit story.
Yeah.
Ati saa hiyo ndio inafanya anachukia Nigerians.
Nachukia Nigeria.
But pia kuna kitu Robo alisema ilianza taka kujua.
Mm.
Indians, Bangladeshi, Pakistanis, Nepalese, is there an actual difference? I mean, it's kama tu ni Kenyans, Ugandans, Congolese, because hakuna difference. It's just religion and practices. Is there an actual difference in
Hata you'll be amazed to know. Do you know Bangladesh and Pakistan were one?
Okay.
And then Pakistan,
India na India wa one. India and Pakistan.
India, Pakistan na Bangladesh zote zilikuwa pamoja. You get is it okay?
And the British.
Let me not be sure about Bangladesh because, okay, India and Pakistan I know, but Bangladesh was under Pakistan.
Yes. Yes.
It was East. You are aware of that?
Yeah.
Yeah, it was East Pakistan, and the other Pakistan, I think, was West. Yeah, it was East and that was West Pakistan. So what's familiar, some Bangladeshis wako kwa hii border ya India, they're called Bengalis. Sasa our Bengalis are known for uchawi uchawi. Like wana stereotype wanasemanga wanakwanga wachawi. They also practice Hinduism. You get me? So difference ya India na Pakistan, Pakistan most of the population ni Waislamu, but of course we have also Hindus in Pakistan.
Yes.
India the same way. India has a majority community ya Hindus, but it also has Muslims and it also has yeah.
Yes. Christian.
And then ukiona Nepalese wako na macho tudogo like the Chinese. If you are, yeah, sasa wao unakuanga na macho ndogo.
Oh, okay. So kama ni au ni kama mix ya Chinese na Indians.
Exactly. Something ni inaweza kuwa mtu ananifanana but the macho ni
Oh, okay.
Macho.
ndogo. Yeah, so like that.
Oh. Okay. And okay, tukiendelea na hizi story, kuna story fulani zako unatuambia ya wizi. Wizi ili happen ni TZ.
Wizi ilihappen TZ. Kijana anasema alisikia njaa na yetu na bro yake ndio wako, unajua, hawana wazazi kitu kaa hiyo. So akaenda kuiba ndizi kwa shamba ya mwenyewe. Mwenyewe badala ya kufuga umbwa kama walinzi, amefuga nyoka.
Ooh.
So boy alishikwa na nyoka. Alafu sasa akiwa hapo, acha tuone.
Mdogo wangu, mimi shida yangu nikusaidie, ndio shida yangu. Ukisema uondoke, huyo anakutafuna hapo hapo. Umeona kichwa alivyokuelekezea hicho? Hicho kichwa amekuelekezea kwenye mguu wako ni kwa sababu tu. Haya, sema ukweli wako, hizo ndizi umezipata wapi?
Nisamee, nimezipata hapo hivyo,
Yaani umezipata hapo shamba la nani? Eh?
nimezichukua tu kwa sababu sisi njaa tu, yani njaa, kwa sababu mi naishi na mdogo wangu alafu sina kitu.
Sasa ndio uje kuiba kwenye mashamba ya watu. Yaani uje kuiba. Sasa haya, angekugonga huyo, angekuruma. Eh? Yaani huyo ndo amekukamata ili wewe usiondoke. Yaani ukitingishika ujue umelika. Na mimi nakurekodi hii video ili niende niwapelekee serikali wasiseme kwamba labda nimekuonea. Huyo yeye ataondoka na shughuli zake. Lakini sasa je, ndio angekuja mtu mwingine? Mimi kwa sababu ndo mwenye shamba naweza kumtoa huyo, umeona anaondoka huyo, hana shida. Je, ndio kama angekuwa mtu mwingine, singekuua mdogo wangu?
Ndio, lakini sitorudia tena, nisamee.
Yaani kwa nini wewe uhatarishe maisha yako kwa eti kwa sababu ya ndizi hizo? Ndizi hizo ndio uhatarishe maisha yako.
Okay. Ndaistopisha hapo.
Rawojo. Msikia hiyo security guard ni dogi.
Security tight, eh? Yeah.
Sasa nataka ni nyoka.
Aya, ni nyoka, si dogi.
Na hiyo ni like uchawi based ama?
Damn.
Sasa hapo ndio sijui cause vile hiyo nyoka imeshika huyo boy, I think nitawaonyesha tu muone.
Ni nyoka inakaje? Ni cobra, ni python?
Nika python.
Python.
Yeah.
Oh, ni python.
Cheki.
Oh, okay.
Nika python.
Mi sasa sipendagi kuangalia nyoka. So hiyo mtani explainia tu.
Ebu onyesha mwafa.
Ah, si.
Vile imejirap kwa mguu zake.
Ametwal tu kwa mguu.
Kwa mguu zake.
Yeah.
Like ametwal tu.
Yeah. Sawa sawa, hiyo usinionyeshe, niko sawa, I'm good.
Patia mwafa ione. Mwafa
Si unajua si lazima niangalie simu, nitaangalia tu hivyo.
Atapata trauma. Ametwal tu like X.
So ime oh.
So imeji nini kwa mguu zake.
Hiyo ni uchawi.
Na mzee ameshikilia ndizi hivi sasa. Anaambiwa asijiguze, asimake any rap, atakumeza.
Ikakura. But uzuri wa python ni itakupatia tu pain. Si haikuwagi poisonous, eh? Python waga ni
Ni
Constrictor.
yo constrict.
itakuwa nini? So juu kuna mmoja, sijui ni wapi, ni Mombasa ama ni wapi? I think ni leo pia. Ilikuwa imemeza mbuzi ya mtu. Wakaifukuza mpaka wakaishika na
Oh.
wakatoa mbuzi ikiwa mzima, but imeded.
Iko dead.
Isha dead, yeah.
Oh.
So unaenda tu kuuza tena.
So sijui watafanya nini.
Asinachinjwa tu nauzwa kama mtura hapo na samosa.
Samo. Samo mazee.
Na tuna nini?
Tamu tamu on offer.
Tunapata hizo maacid za nini pia.
Hizo kwanza ndio wapata mwafa na rarua tatu hizi tamu.
Let's go. Kuzia imenikumbusha vile umesema hivyo. I think niliona pia video kama hiyo ya kuna crocodile ilimeza mtu ikadedishwa, alafu sasa ilikuwa imechukuliwa, wanaenda kuipasua wachukue watoe mtu ndani.
Watoe
Nacheki.
Mtu full.
Sasa ndio nashindwa crocodile hiyo uma.
Crocodile hizi zimeza mtu full.
Hiyo inatafuna.
Inaenda na part, na kula kula part.
Oh, okay. I don't know then.
Hata python eh.
Basi I think ilikuwa ni bullshit. Zi python umeza jo.
Anaconda ndo inaweza meza whole human. Python mingi haziwezi chukua full human. Maybe mdogo.
Haujasikia? Eh.
But
Cause okay, inaweza kuwa hivyo. Cause mshasikia that famous story ya the white lady who was alikuwa amekeep python kama pet. Alafu ika get sick.
Haukuwa inakula. Ushasikia hizo story?
Ikamta hiyo tushasikia.
Ile alikuwa analalaga na hii kipython.
Alafu akaambiwa ati it's getting ready to eat you.
Yeah,
To chew you.
But haikwangi rumors.
ilikuwa inaangalia ati ilikuwaga hivyo, alafu ati akilala inajistretch next to yeye kuona kama length imefika vizuri jo.
Length imefika.
Iko nene, wewe utakubali.
Unajua
But walami waga za ovyo jo.
but unajua humans ni hard to unless we ni mtu smaller cause ya shoulders.
Yeah.
Shoulders zetu wa wide.
Si ndio kamlami, dem lami si unajua hakuli.
But alafu kuna video ingine ilikuwaga huko Nyanza jo, kuna mother ni wrong number. Sijui kama wao pia wana damu ya Kihindi. Si kuna mali India kuna watu black kama mimi wengi. Sijui ni Southern India huko.
South India.
South India wengi. Kuna mvua hizo mvua unyesha. Kuna siku mother jo ametokea Citizen. Ana drag ki python jo kwa maji. Kwanza ni python alafu kwa maji hizo flooding.
Yeah.
Alafu anasema amemenyana nayo usiku. Akasema alali nao kama usiku kwa giza akaimenyana nao mpaka ikadedi. Alafu asubuhi akalala nayo, alafu asubuhi ndo anaitoa nje. Haujaona hiyo video?
Hiyo sijaonaga, yeah.
Ilikuwa Citizen jo.
Serikali za ile hizo serikali.
Alafu anaivuta mvaa magambuti yake na uedi tu kwa maji ameivuta. Huyo mother ka huyo unafikiri unaweza enda kumwambia wewe mimi nimetoka Kanairo. Unamepitana ka python hapo.
Hey, but hiyo kunini kulinda nini na nyoka. Lakini kwa sasa sivyo, ushasikia hizo stories za Wahindi? Ushasikia kati kuna pia hizo stories na kuwa kati unaingia kwa keja Muhindi mrich, unapata room imejaa tu nyoka.
True.
Ni ukweli?
Now by the okay, I personally haven't encountered such, but we have a vet wetu wa our dog.
How true is that?
Alikuwa anatuambia ati he has some Indian client akona tu snake kubwa hivi. So I was asking him, have you ever had like a weird encounter with any animal? Because ye ni wadogi. Ananiambia ati, oh, there's an Indian anamlipanga 80K. Umeona like the snake inakuanga na season ina shed skin.
Sina.
Ati sasa inakuwa msiki inakaa hivi kwa kona, so ati the owner anamwitanga ampake mafuta na ku remove the skin.
The skin.
Hiyo skin. Oh.
So I don't know how true that is, but kunazo hizo vitu.
Na ona ni mdosi, eh?
Alisema, he said he's rich na in fact akasema kuna room ya glass. I was somehow nilimwamini because kuna hiyo, like, if they find it like it's religiously rooted, there's a possibility that might be possible.
Yeah, there's a possibility.
Naweza jam, kanaweza kuwa nafuga nyoka na nimesota. Naweza kuwa, uniletei utajiri. Au niletei utajiri, eh?
Oh, juu tukiwa watoi kulikuwa na ile story ati ukienda kwa kila nyumba ya Muhindi unapata kuna mahali amekaa gold na do.
Nyoka.
Alafu iko tu hapo. But ukijaribu kuingia tu unapata cobra iko position.
Imetokea.
Actually kuna hizo nini, in fact in India, like the grandmother to my mom from her dad's side alikuwa anatuambia ati kwa nyumba ya my shosh, my great grandmother now, ati kulikuwa na gold chini, ati the old day kings walikuwa wameficha gold chini ya nyumba. And then like a snake came and took over the gold. So for a human, like from the family, to access the gold, lazima kukuwe na sacrifice. So like let's say mi nimeenda kuchukua hiyo gold, nilime nichukue gold, ati hiyo nyoka itakuja itaua someone from the family. I don't know how true it is, but me I believe ni rumors too.
Oh, 'cause unajua kuna culture zingine huwaga ni hizo story za unasikia ati ni wadosi, but unasikia lazima wali sacrifice mtu. Siwezi huwaga ni mob zingine.
Yeah.
That's why unaona kuna especially hata the Indian na the Arabs, ulikuwa unapata kwa family kuna mtu mmoja yuko 100%.
Disabled and stuff.
Yuko yeye, then watu wanasema huyu ndiye aliyekuwa kama msukule ama
Msukule. Inaitwa msukule.
Kafara ni ukome dead.
kiti. Kafara ni kumededi ama kiti.
Ah, okay.
So ati kumbe for me najua biologically utapata huyo ni mtu wa very close relatives. Ama mtu wa incest ndo akazaliwa, but wengi husemaga ati lazima walitoa mmoja kama kafara ama hiyo ndo kiti.
Yeah, incestuous. Yeah.
But generally, what I've come to observe with a lot of rich families, even huku in Kenya, vile ukipata kama wana mistreat, like there's someone mwenye ako known very well in the community.
Oh.
He is very rich na kuna rumors that he mistreats his employees. And then kulikuwa tu na something happened.
Kijana yake akapata accident, akakuwa permanently paralyzed. So in Hinduism they believe a lot in karma. You get me? The way you treat someone,
Oh, karmic.
Yeah.
exactly, itakukujia back.
I said the name Karma pia ni Indian, eh? Is it Indian?
Yeah,
Kama ni India.
Yeah.
karma is nini.
Oh, itakuwa.
So that's what they say.
But with all these around India, unaona hiyo karma, reincarnation, things that are supposed to guide you. Unaona, and najua through the years wako na examples ya huyu kufanya hii ndio ikamfanyikia. Why is still there, especially hizo issues za crime against other people? Forget even about robberies na nini. Just killing people, rape na vitu kama hizo ziko mob, eh?
Can I ask you something?
Yes.
It's as I told you, unajua religion is inaweza kuwa factor to someone's actions, but unajua because you're religious doesn't mean that unaweza kuwa unaenda church.
True.
Look at some pastors in Africa. Si wanaendanga church, but unapata sijui amefanyia msichana wenyewe nini.
True.
You get me?
Yes.
So just because you're religious doesn't mean automatically you get a good conduct certificate, you know?
In fact, there's a notorious prophet, anaitwa Prophet Habakkuk. Hey.
Yule pastor alichukua yule dem alikuwa anaitwa nani, yule alikuwa na scandal na mse fulani alikuwa ametoka US. Ati sasa ati unakumbuka huyo dem?
Oh,
Ati sasa alipelekwa church ni Kanyari ama anaitwa nani?
Kanyari.
yeah, okay.
Eh, Kanyari.
Yeah.
Yeah, like what was he trying to do?
Hiyo story ya Kanyari umefuatilia?
No, me kwanza I just keep a distance because of personal reasons.
Mm.
From
Yeah, 'cause si mpaka leo bado yo mparade tu.
Yeah.
'Cause yo dem, she still struggles with alcohol abuse and such stuff.
Mm.
So kuna kuwaga na hizo zile anamuita, anamsema alikojoa kwa gari, hiyo mdisrespect, but bado anamsaidia.
Sijui alikojoa kwa gari.
So I think it's that, I don't know how to put it, but it's Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
I have a question, nisisahau. Why is it that Paul, nakurudisha kwa Indians, najua tuko na story mob, eh? But why is it that Indians are so charitable, but on this other end pia wako, they are so, I won't say shy, but hawako tena kwa public? The last time we had an Indian, I think kuna Shakil Shabir, eh? He's from he has Indian ancestry, eh?
Ule wa
Ule wa Kisumu, si ndio?
Mm.
But kulikuwa kitambo na Nairobi, kulikuwa na mwingine alikuwa ana represent Westlands. Alikuwa anaitwa nani? For many years.
wanamkumbuka. Yeah.
But politics, Indians wame disappear. There was one guy, I think mmoja alikuwa anatry kusimama MCA.
Hata nichekiwe Westlands. Westlands ni huyu alikuwa nini? Alikuwa ODM pia ma?
Alikuwa MP ile time ya Moi nafikiria for a while.
Yeah.
Hadi wa LD we had some Indian there. Sijui alikuwa anaitwa, is it Kiprop? Alikuwa amepewa like a Kale name.
Wakale but kwile parliament ingine the last hayuko sahi, si ndio?
The last to last. Alikuwa hizo side za Kapsabet.
Ehe.
But okay, personally I feel hufai kumix biashara na politics. Ukimess up politics to something small, inaweza damage entrepreneurial side of yours so badly. And then that one for charity, it's right. Sasa sijuangi inakwanga cause of maybe, I don't know, taxes or I don't know. People are, because nasikianga huku majuu watu wanahepanga tax because of charity. So I don't know if it's the same here in Kenya. I don't know. And I'm not questioning any NGO or something.
Mm.
We have a client mwenye anafanya charity ya millions, but tulimwambia tumfanyie marketing, akasema no, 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 We don't want to do marketing, we just want to do here. We just want to operate within. And they do very good. They even have like a house ya kuweka watoto. Though unajua wanatoa hiyo kitu ya orphanages. The government is doing away with the story of orphanages.
Yeah.
Yeah. Okay.
In I think 2030, Vision 2030, I think they're doing away.
Yeah. Now where are these kids supposed to go?
So I think the government is coming up with something, but NGOs are not supposed to. We were being told that from what they told us that the government ilipata nini trafficking ya watoto somehow.
Yeah.
So wakasema they want it regulated.
Oh.
I think there was an issue. Sijui kama I'm wrong, but I know the story. Walikuwa wanasema watoto wanafaa walelewe na community yao. I think there was a claim that hakuna mtu yuko absolutely without families. There's something around you.
True, exactly. There was also that thing they told us. They were saying ati kani auntie, akai na auntie, but I personally have to feel umeona hadi mi nimepoteza my dad and my relatives are not there for me.
Yeah.
You get me? So we imagine relative tangu my dad nimpoteze kama mtu hajaini call tangu for the past 2 years. God forbid singekuwa na my mom na unataka niende nikae na relative kwa huyo, si mi nitakuwa mboch, nitakuwa naoshea macho you know.
Oh.
I don't think it's not fair.
Na inakuwaga interesting vile from the outside looking in, siuonaga Wahindi as a very close knit
Yeah, true.
They are, if they are, but kuna kwanga na exceptions.
unit, eh? But they still the normal bullshit, eh?
We are all humans, mwaf.
Yeah.
Unajua kun also in the ndo nawaambia Indian culture is very beautiful, but kuna kwanga na some small small things that need to be called out now. Every community inakwanga na pros and cons. That's just how the world is.
'Cause vile umesema hivyo, wacha tunaweza shikanisha na hii story. Kuna story fulani ilikuwa ni, I think ni Kisii, ile boy fulani alikuwa anabonga vile alianza ku transport mawe tena enda kutengeneza keja jo. Anko yake aliamua iko nene. Sikizeni hii story jo. So the video ni ilikuwa ni Kenyan man shocked after his uncle allegedly blocked the pathway to prevent construction materials from being delivered to a house he's building for his parents in Kisii jo. So nacheki jo fence inatengenezwa. So hii fence inasetiwa ndio asiweze kuingiza nini. And it's interesting, man. Like this level of roho chafu mtu ushindagwa jo ina happenaje? Like I understand some level of jealousy, but this is ini level ya uchawi jo. Unajua Kisii ndio inasemekana kuna wachawi, but sasa ni mchawi kabisa ama
But
mnachukuaje?
Hiyo nayo it can't be explained. Hiyo
ama ni hiyo dispute ya property
I think hata kukuwa na family dispute na property hii kabisa, unaona hii ni njia inafaa kukuwa njia, but ana decide si kublock, anailima kama shamba ndio aweze ati ndio sasa ndio gari isipite.
ana block. Oh yeah. Gari isipite.
Hiyo ni roho chafu, hiyo ni roho chafu hiyo, we can't, ni to another level.
Hii ni uchawi to another level, si ndio?
Inafika mahali saa hapo kama hizi vitu sijui unaambiwaga sijui chief kama wana exist, vitu kaa hizo wanafaa kuwa wanaweza solve, but I came to find watu ni useless.
But hii toka wapi?
Hiyo ni roho nyeusi. Yeah.
'Cause hata yeye, tuta come back to your story yako kusema like vile familia haija reach out. Naweza taka kujua like where does that come from? 'Cause mostly unapataga your uncle, huu ni mtu ye na mamako ama budako walitoka from the same, najua, womb. At some point they were close. How does it reach that level of jealousy? Because this is a
I think kabla kamin kuzia ataipatia probably broader. I mean, I understand hiyo kitu na I understand seti nime kwetu hakutuna. Kwetu si try as much as possible ku support each other, watu wainuke. And I think ni basically juu tumezaliwa tao.
Yes.
Kila mtu amezaliwa Kanairo, so tunang'ang'ana those who can, wasaide.
Yes.
But hii kitu waga kwa kuna culture ziko na hii kitu. Na niko surprised ni Mkisii, Kwa singekuwa ni Mjaluo singekuwa surprised.
Hao wako.
Wajaluo mpaka kuna mwafu, hebu mtranslate, kuna kitu inaitwaga ya Wajaluo inaitwaga ich lit.
Each late. Yes.
Hebu muexplain hiyo, unaelewa hiyo concept ya ich lit?
Each lit ni painful stomach, but painful stomach inamaanisha hiyo kuwa jealousy, like an Like you can't explain the level, yani very high level of jealousy.
Hadi unasikia kitu huku.
So ni mtu kitu yote, yeah, mpaka nikaa tumbo inakuuma, like you don't want any, yeah.
Ndio hiyo Wajaluo wanayo kwa Kiswahili, Waswahili inaitwa kinyongo. Unaona kuna kinyongo huku mkabwa
Huku.
Kawaru.
Unasikia.
kawaru unasikilia mwenzako. But for Luo, in Luos, najua watanitafuna pale kwa comments, but kwa Luos ni iko institutionalized within families such that ukienda kwa Jaluo utapata kwa family maybe wako 10, there's one billionaire, alafu hao wengine ni wamesota kabisa.
Wamesota.
Huu mmoja anataka ni aienda stand out akeni kama support hawa, and actually hata wa support the appearance, anangoja kukiwa na big event, maybe ka
Aka support. Ni ile tu the appearance. Tuko na mfano mingi, mwafu anajua mfano yangu.
Yes.
funeral ama nini,
Alafu Robo amepoint out the right part.
ka funeral, alafu atoke, alafu amekaa big, nyi wengine kimbieni mfanye fanye tu small small, alafu akae
Anafurisha kichwa.
A boss.
mpaka
Back instructions.
yenda ameshikilia hii, yenda amefanya it's
Because Robo, I think your part hauja expound ni umse he'll never support anything.
yes.
So let's say there is a kid who needs to kupatiwa school fee, he won't support. Unajua kitu ata support when there's a funeral, atanunua nyama, anaweza nunua ng'ombe, anaweza nunua coffin, like hizo vitu, 'cause anataka kuja aonekane during your point.
Funeral. Hiyo be.
So they'll support you in death but never in life.
True.
Like kwa life hataki, lakini time ya death, hiyo sanduku tutanunua, alafu ana make sure yeye ndio kila mtu anajua alidonate sanduku, it's bullshit.
Ndio alidonate.
And yeah, but hii yako tukigo back to hiyo, like why do you think kulikuwa na hiyo separation ya family? Like how does that end up happening?
Actually, hata before we go there, juu hii story sasa umesema hii story ya Luos have it, I think it's high time you guys also start viewing hizi characters individually, because vile sasa nimesikia historia ya Kisii, I'm a pro one Kenya, you get me?
Yes.
Yes.
Historia ya kusema Mkisii sijui nini, me personally I get really offended.
Yes.
With due respect, it just triggers me, it boils my blood.
True, true.
So sipendangi mseme like blog pages like, oh, a Kisii man, oh, Luo man.
Usisahau your train of thought, lakini wacha tumii na robot we justify. When you look at prominent families like Kirubi, when Kirubi died, he left a will. Kwa hii will yake kulikuwa na brothers wake, sisters, everyone. He left all his siblings at least half a billion shillings each. That's very uncommon in Luo. If like sijai meet mabrothers wa Kidero, but the probability that mabro wote wa Kidero wamesota ni very high. History ya Raila na Oburu is an abnormally in Luo culture. Luos, especially hiyo generation za kitambo, si saizi. Saizi the younger Luos are supporting each other. Hizo generations zingine, you'd find a family, one person is a billionaire, brathake analala njaa, wacha ati ana, unaelewa? That's why he's talking about it like it's such a part of us that history ya Kirubi tulikuwa zile za what, Kirubi ameachia like all his half a billion. Cheki hata Gachagua akitokea, brother yangu aliniachia hii pesa, like it's believable. Ujakani ukitokea, unajua ndugu yangu aliniachia pesa, basi hii ni uongo. So it's a nini. So you might think it's like we love Luo culture, like sisi wote watatu hapa tuko na some form of Luo culture, but we still have to call out the bullshit. The new generation is supporting each other.
Yeah.
The old generation ya mabuda zetu ya mawote ilikuwa na hiyo nonsense ya one person wants to feel like, alafu unajua Wajaka ni waso take pride in things like language and what, so they felt like nikieducate kila mtu, I want to be the one guy speaking English hapa. I want to be that one guy speaking English. So even hata ukiangalia stori za kwenda majuu, like Iko Nini has a lot of fans wa majuu. The funny thing is the tribe that pull each other kupeleka na majuu ni Kisiis and
Kisiis,
True.
Kikuyus.
Ah, that is
Kikuyu, yeah.
Wajaka unapataga whole village tu ni nkenemeneloka, inakuwaga hivyo mpaka majuzi.
right.
Majuzi ilikuwa so interesting during funeral ya grandmother wasaidia madhe. Nimeenda kujiintroduce kwa like one of my asi mother aliniambia nikajiintroduce kwa moja ya makuzo like wangu, and the first thing that they told me was hawezi nipeleka majuu. Sasa What the fuck?
Who said I wanted to?
So nakumbuka now 2024 naishia majuu, mother ananiambia, si ende usalimie kuzo wako. I was like, fuck that. Hii motherfucker itafikiria nataka kwenda kuishi na yeye. It's just, it's, I don't know, but it's Luo kuna very good culture, things that I admire. In most Luo regions hakunaga, unachiki vile unaonaga in other regions kuna starvation, sijui Baringo watu wamelala njaa. Ujakani, that's one of the things you'll never hear. There's always subsistence farming ya Ujakani, somehow they've mastered it. But it come to helping each other out, it's like wealth disparity in families. It's ridiculous. That's why we are calling it out. It's not ati because of what ama what. Alafu ikikam to vitu kama hizo kupelekana majuu, ni hard sana upate, apart from the unit ile mtu amepeleka brother yake, but ati mtu amepeleka kuzo yake, amesaidia nini, inakuwaga, I don't know, I think Luo culture has that competition spirit
Mtu.
Yeah, the
and they
True, true, true.
competitive, yeah.
It's bad.
compete in everything.
Even within the hata forget families, even within the Luo community. Pata mjaluo mmoja na inua mwingine juu. Ai.
Ni ngumu.
In fact mmoja akiingia na tukakanyage mwingine chini.
Waga hard sana.
Mwingine.
But do you know funny thing, vile unaniambia like hiyo story ya Luos, I have my mentor, he's a
Yeah.
Okay.
Luo. Na funny enough, he's opposite of everything you're telling me. Vile mnasema ati atapatikana tu siku za funeral, like yeye anakwanga to a point he can sacrifice something from his family to provide externally to the external family.
Okay.
So ndio I was trying
Those ones exist.
to think if we try, unajua like Ikonini is a very big thing.
Yeah.
Gen Zs watch, my friends watch you guys. So tukianza kupromote kitu Luos nini, we'll never move
See, try call out. We are calling
No,
away.
It out.
it out. We are calling it out because it needs to change.
we're not promoting, we're calling it out because there are a bunch of, it has to change. It has to change.
Yeah, I totally understand that.
Yeah.
And one thing yenye na appreciatingi by the way, inakwanga umeona Gen Z siku hizi wameanza ku reason na millennials. Sasa wameanza ku accept, yes, we had these things, but how are we going to coexist and eradicate this? Okay, apart from that story, sasa I was talking about that Luo mentor of mine. So this Luo mentor of mine amejengea the mom a house, yeah?
Yes.
Sasa the house inakwanga na all cousins, yeah? Ana provide for the cousins, anawalipia fees and everything.
Yes.
So nikikujanga kusikia, because this is not the first time nasikia hiyo kitu ya one person anakanyagia the other person. It's like nasikianga kunayo. And hiyo kitu ya Kisiis taking Kisiis there, because I have a friend pia yeye alienda majuu because of like the family imemvuta juu, similarly to the Kikuyu community.
Yes.
Lakini hapo sasa kwa Wajaka juu, the things they may hear about Wajaka also ati, oh, they can have multiple people, like multiple ladies and hawatajuana. Na kuna story ka hiyo nilisikia, one of my friends, the grandmother, imagine mashosho wote wanaishi kwa one village, but they're dating like one husband. It's a polygamous wedding, like marriage, but the women don't know each other. Sa siku ya funeral ndo ikakuja kujulikana that, oh, there was one man. You get me? At the same time tunapata the other side, we have also the loyal Luos. You get me? And something like that.
Yeah.
So
Of course kuna I think with everything there are abnormalities. Tuko tunabonga jia, that's why nimepatiana like the Raila, the Jaramogi family, and maybe you see maybe their dad was super rich, so maybe that's a reason. But I don't know the Kidero family, but I'd not be surprised that Kidero mabro wake wamesota kabisa. I'll go as far as saying I'd not be surprised a Luo of integrity in quotes, someone like Tuju, I'll not be surprised that mabro wa Tuju, kumbuka Tuju ni billionaire, I'll not be surprised that mabro wake are struggling to put a meal on the table. It's ridiculous. But now you have people who are different. Kuna huyu lawyer moja I think anaitwa Oyugi. Huyu lawyer alienda kwao akajenga makeja zote, like hiyo masimba zote za family ende aliziunda na aliziunda zote zinafanana, ka make sure there's electricity for everyone. So you have such. But I think one of the things tuna need to call out ni hiyo, there's that competition spirit that it becomes unhealthy, because when you start treating your family as competition, the same way vile tulikuwa hapa na nani, vile Ruto called out Gachagua and the brothers will, tulikuwa hapa na Gloria Orwoba.
True.
Gloria Orwoba akatuambia bro wa Ruto ni caretaker.
Nacheki, like in a building.
Mm.
Kumbuka Ruto is a billionaire.
Mm.
Unacheki, so you look at all these things. But now since tunabonga juu ya Wajaka, wacha tubonge juu ya Wajaka Wahindi.
Mm.
So kulikuwa na hii conversation which was super funny on the internet.
Mm.
So ilikuwa kuna boy anaitwa nani, Alex Mayore, aliandika, "Babu Owino is so politically hot that I believe his life is in danger.
Mm.
Babu may get assassinated like Tom Mboya was." Then akaendelea, "The only difference is that Babu Owino, if he's assassinated, it will be by his own Luo people who will be jealous of his rise." Then kuna msee moja anaitwa Miguna. Miguna akareply yuko, "Babu is an Indian, not a Luo. In Africa, one takes his identity from his father, not mother.
Mm.
Babu's father is an Indian Dukuwala in Kisumu."
Dukawala.
Dukawala in Kisumu. Second, Babu Patel is a thug, a murderer, and a thief. He's murdered 5 young Kenyans, including an IEBC returning officer. He shot DJ Evolve in the neck twice and maimed him. DJ Evolve is crippled from the neck down and he's brain dead and can't speak, can't eat. He's fed liquid food.
Mm.
Evolve anakuwaga boy wetu kabisa. Great Ikonini fan. No, he's not brain dead. Evolve is a John nimeridi, but kuzungushwa atawatch episode.
Mm.
But yes, of course, what Babu did to Evolve, Evolve forgave him. Personally, I've never. Like, I feel like, nah. I know he blames
Same.
Mm.
drugs and I understand. Aliacha kutumia drugs, aliacha kutumia hiyo. But what he did for me, inafanyaga, I fear him.
Mm.
Shakaga na hiyo thing, like you fear someone.
Mm.
Like, mpaka kuna time ingine ile, naitwa nani? Ian alikuwa anasema vile tuli interview, kuna politician tuli interview hapa.
Mm.
Na Ian alikuwa anasema that vile politician aliingia, alichukua gani yake akaistack kwa kiti. Mimi siku notice alikuwa ameificha. And when I heard that, I was scared that there was someone with a gun in this room.
In this room, yeah.
Mm.
Why? Because you think about it, when you have a gun, you can't walk away from a fight. You should notice.
Mm.
Because you know you can win the fight.
Mm.
But ikikuwa ni ngumi, ngumi ya ujuagi, unaweza try kufight upate jo una fight na raha fulani, unatumia kufanya crouching tiger jo. Alafu inaweza enda like, yes, you stand a higher chance, but you never know.
Mm.
So kuna hiyo nini So we tuambie jo, Babu ni mmoja wenyu, eh? Dukawala.
Yeah,
Yeah, are you claiming Babu the next, most probably the next governor of Nairobi?
kama ameitwa Dukawala, he might be ours.
Yeah.
Unajua hadi hiyo jina duka ilitoka from Kihindi.
Yes.
Juu duka like in Kihindi inaitwa dukan. And the reason iliitwa duka, do you know, hao watu walikuwa na build reli, walianza kufungua dukans along the reli.
Oh.
So people started calling it duka duka instead of dukan. Kuna kwanga na matamshi ya Kihindi, Kiswahili hakuko like duka k.
Mm. Mm.
In Kiswahili say k, duka duka.
Mm. Mm.
Yeah, so ikakuwa dukan, ikakuwa duka.
Mm.
So kama babake anasema ni dukan wala, he might be an Indian.
Mm. Oh, but unajua ni nani? Ni anaitwa Miguna.
Miguna.
Miguna takagi story ya Babu. Au waga amechoka naye, lakini umuitaka Babu Patel. Ati budaki alituanga akajitoa nao. Niko like I was just having fun. Yeah, Babu hicho.
Lakini ukienda siku hizi nimenotice kitu, ukienda burial za Luos, na I think hii tuta credit sana Gen Zs.
Mm. Mm.
They're calling out on hizo issues mingi waga huko.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Wanazisema.
Mm.
Mm.
'Cause kuna ile unaenda unasema, nyinyi mliignore mamangu ama babangu akiwa mgonjwa,
Mm.
Mm.
sasa ime come out.
Mm.
Me in fact hata I have, unakumbuka siku ile nikienda kuna two nephews twangu tuwili, nieces.
Yeah. Yeah, yeah.
Nilienda walisoma vitu powerful.
Mm.
Again kawambia, okay, so inabidi una improve relations zako na out.
Mm.
Hatusemi kukiwe na nepotism anywhere or
Mm.
Yeah, yeah.
anything like that, ama vile other issues za nini intoga negative ethnicity ama tribalism,
Mm. Mm.
Mm.
but tunasema people need to lift each other,
Yes.
True.
unaona. But
Mm.
Where possible.
how, where possible,
Mm.
Mm.
education, somesha mtu,
Mm.
Mm.
bills hospitali, but hiyo watu try kukua so fancy during funerals,
Funeral.
Burials.
Yes.
Mm.
hiyo ndo kitu ina need
Hizo those ones,
Mm.
kukatiwa, na kushow
Na kushow off.
Mm.
off.
hiyo nilianzisha fight ingine kubwa which I'm still fighting till
Mm.
Mm.
today huko home.
Mm.
Mimi wase kadhaa huko hivo, assistant chief, we don't fuck with each other because I stood up to that bullshit. Like, don't fuck with me.
Mm.
Mm.
Mpaka huyo assistant chief akiniona siku hizi Anatembea the other side.
Ningechua.
Yeah. Yeah,
Yeah,
That's interesting.
'cause machief wacha wanakuwaga na power.
mm,
Kuna kuwaga na chief wa Hindi? Ama chief wote ni dukawala.
Nah, hakuna, no, kwa village kuna kwanga na village elder, hakuna chief.
Yaani Indians wote ni dukawala. Yeah.
A village elder and then to the political. But that's interesting. By the way, unajua, like one thing I love being in Nairobi, I'm understanding the traditional African society and I'm trying to compare it with Wahindi.
mm,
Mm.
Umeona vile in and this is a very good thing I've loved about Kenyans. Umeona during someone's death, wanafanya mchango.
Yes.
Mm.
India, it's very rare. In the Indian community, it's very rare wakufanyia mchango
mm,
How long does it take to get buried?
at someone has died. It depends. It depends now, like let's say on they do it as soon as possible, but let's say family iko mbali and
On average? Oh, okay.
mm, mm,
so forth, then wana keep the person mwenye amepass away kwa mortuary.
Because Ujakani, I'd say on average it's 3 weeks.
Who?
mm,
In Ujakani.
In Luo, yes.
mm,
Like they have to take 3 weeks.
But in Kikuyu culture, in Kikuyu culture, it's like 1 week or less than.
Oh.
Nacheki sisi,
Mm.
mm,
because kuna kuwaga there's just something about vile umesema, people coming,
Mm. Mm.
mm.
so we always give each other that nini.
Time.
So on
That
And also hiyo kitu ya kuchanga
average it's 3 weeks.
mm,
also.
Yes, so on average it's 3 weeks.
Mm.
Yeah. So
Sasa in the Indian community wanasemanga if the body is not cremated, the soul doesn't get haipati peace. Yeah, so like let's say, and I don't know, I somehow believe it's very true because before my dad akwe cremated, we were so restless. And unajua hiyo to something you're feeling.
mm, mm,
Mm.
Once he was cremated, at least something felt lighter.
That happened after how long? Your dad, for example?
It took 2, 3 days. Ilikuwa on Saturday.
2-3 days. Okay.
He passed away on Saturday, Friday. By Monday we were nini. And we weren't waiting for anyone. To
Okay.
mm,
coordination, because us girls, we were young. So your coordination. So tunasemanga, so I personally felt like maybe his soul ikapata peace.
Mm.
We were very, at least better. So Indians believe that.
Okay. Kwani family yako? Like your mom, dad and watoi?
There are two sisters.
Two sisters. Oh, ni watoi ni madem peke yake.
Yeah. Nani
mm,
Oh, okay.
wadogo, one is 19, the other one ako, I think 12, 14, sorry.
Okay.
Yeah.
Na Indian culture inakuwagaje? If like a man has only daughters, is it
Kwanza hapo, hey, that's a story.
Kuna drama tena?
Si drama. Okay, but initially in India, kulikuanga na his thing that they don't want girls. Umeona?
Mm.
Sasa hadi hii gender inaitwaje? Hii test wakifanya ultrasound, so they always tell you they reveal the gender.
Yeah.
Mm.
Ikafika to a point walikatazwa. Ukipatikana ati una reveal the gender as a hospital, a nurse, doctor ama the person,
Inakuwa ni shida.
mm,
it's illegal. So what was happening some time before, wakijua it's a girl, they remove, wana abort.
Oh, terminate.
Ama akizaliwa, wanaenda kumdump.
mm.
So there were so many videos circulating, msichana amepatikana kwa river, dump site, amefungwa
Mm.
Oh.
kwa, yeah. So they used to feel like this male superiority, you get me?
Mm.
Yes.
And also in our some relatives tukiendanga India, "Oh, you're only girls," wanauliza, "Mami, I didn't want a boy." For us, my dad has never treated us less than a boy.
Okay.
Amenipea freedom nyingine too crazy to do anything a man can do. And that's why personally I'm standing here, because it's very rare to get an Indian from the Indian community, a girl, ati analive peke yake, she's independent.
Yes.
My parents gave me that thing because they never differentiated.
Okay.
So nikiendanga India wanakuwa like, "Oh, it's good to have a brother in the house, sijui nini nini." My mom said no. And then India kuna kwanga na these beliefs ati kuna kwanga na some sachets, ati unaenda kwa some saints, ati they bless the sachet, ati some food ukiletewa as a pregnant woman, ati you'll get a boy.
Mm.
You see, they really believe in these things.
Oh, in that nonsense, eh? Because it's nonsense at the end of the day. Because hiyo imenikumbusha unakumbuka ile time Trump akibonga juu ya abortion in America.
Yeah.
Alikuwa there, they execute the baby. So kwa design ya India umezaliwa kaa dem, they execute the baby.
Eh,
Yeah. Hey, Trump ali exaggerate. And talking of wizi, nimenotice saizi like Indians wameanza kuwa very comfortable.
eh,
Like have you noticed Indian crime imeanza kurise? Hii inasemekana like either kurob M-Pesa shops using some, I don't know what they do with M-Pesa shops. Alafu apart from that nisikia paka hii Robert niko nabonga juu ile, is it the devil's breath ama the devil?
Yeah, devils, pumzi ya shetani, scopolamine.
Yeah, hiyo pia nasikia
mm.
Yeah.
Wahindi pia naitumia, si ndio?
Yeah.
Umekuwa ukisikia hiyo?
Nimesikia tu rumor. Sasa hao ni watu wenye, as in like the Indians are the ones robbing.
Yes, like they are not just them, of course pia sisi tuko, because where a crime is happening, Black Kenyans will do it and Indian Kenyans will do it.
Mm. Oh, yes.
But kumekuwa na hiyo story where you find like an Indian, a man and a woman, they show up at an M-Pesa shop and you understand you don't expect them to rob you.
Yeah.
You are like, this one is a dukawala, iko na do yake mwenyewe. Kumbe wende amekuja kufanya vitu zake, eh. So that level of comfort.
Kuna I think ina rise also from unemployment. Sasa this unemployment, kukosa pesa, it doesn't spare anyone. You see, be it a Muhindi, be it a nini, we are all equal. So ina cut across. Juu in India it's crazy. Sasa kama mtu mwenye amekaa Bangladesh, India, Pakistan, na huku huku na bado anaweza kurob online.
Yeah.
Eh? What about now physically? Because in India such things will happen. Wanakuuliza, "Oh, how much is this phone? Oh, Tana, show us that phone." Kidogo kidogo ashabeba hii simu, ashahepa. You get me? So kuna those bad rotten fruits zinaletwa huku pia. Things happen.
So thugs are in all communities.
Of course, of course.
Yes.
Unajua, true. Ni vile
Kuna
But unajua ukirobia na Wahindi jo, we try kumagine ile footage ya hapa ya studio kuibiwa, tukicheki msee akichukua tu iko
unajua ni vile watu tuligrow, the way we have been conditioned kuanzia tukiwa watoto ni Wahindi ni matajiri.
hey, go like, hey, no. Yeah.
So we grew up with that. So by the time unajua umekuwa indoctrinated into hiyo, imekuingia. Then ukitembea town, maduka zote ni za nani? Wahindi.
Wahindi.
Yes.
Magari zilikuwa za nani? Wahindi. Manyumba za kifahari zilikuwa za nani? Wahindi. So we grew up with that. So ukitry kuthink Muhindi Kenya anaweza kuwa mwizi, unaona aingi. Same thing vile watu walikuwa wanajua tu waizi wanatoka two tribes. Unaona hiyo ikakuja ikatuchezea akili.
Yeah.
As I was saying, vile hiyo crocodile inapanda nini juu inatafuta food, si ndio?
Yes.
For human fuel, pesa ni necessary.
Oh, ushaingia na prophet mko group moja ya crocodile kupanda mti.
It will make you do things.
Ayo, hiyo robo hiyo si tumeiprovana na Google msema kweli. It's no
Google pengine hiyo
longer robo sikuwa umeingia kwa zile ile brigade ya Google. Huwezi amini kitu inasema Google.
hapana, hiyo pengine hata hiyo article iliandikwa tu na Zaka hapa.
Yes. Yeah. Akijustify nini ya TZ.
But hiyo population ya
Ai.
Nyoka.
India, Mwaf, India si ndo the most populous country in the world sahi.
Yeah. Yeah.
So you as a Kenyan, najua you have roots na relatives back in India. Why do you think China is so high up above India? Ukiconsider whatever, okay, China has more resources, the country is far much larger, but in terms of population, what China can offer in terms of labor, India can also do that.
Yeah.
True.
So mbona factories mingi zitolewe, more attract more factories in zitolewe China, especially taking advantage ya hii war inaendelea between US na China. Mchukue more things, seti mchukue pole, watu wachukue more vitu ziende India.
I think they tried, huh?
Ni nini inalalisha Wahindi?
I think also the intellectual capability, unajua education haijafikia kila mtu huku India. You get me? So unaweza pata mtu ako middle class but education haijamfikia. You know, Chinese are known for complex stuff.
Yeah.
You get me? So unapata mtoto wake mdogo, unamwambia 1,000 times, 1 million, anakwambia iko na zeros ngapi. You get me? Also India, they are heading there, but it's not very strong.
No.
I think like Apple phones za hii mwaka, si ndio 17 za US zote made in India.
But in India,
India.
Yeah. But sasa pia walikuwa wanateta juu ya quality control. Ati China imefika level ingine robo. Like any country can take, but no country can do level ya like India, yes, ita catch up, but zile unajua quality control, ati probability ya iPhone moja kuwa na defect ile imetoka India compared to China.
China.
Like China wamefika level ingine juu hata si raya, ni robots tu saa zinawaka.
Perfection.
Wase wako kejani tu. Watu wa siku hizi wafanyi kazi huko.
Talking about you, unajua China wamepitisha law fulani, huwezi futa mtu job juu ya AI.
Aya. Juu ya AI, eh? Yeah.
Yeah. True. But India, that huge population, there has to be something that inaweza work to an advantage, because in terms of brains, India has tech, medicine iko juu tu sana kushinda so many other countries.
But huko kuna
But kuna mahali nika ililala. I think niyo issue ya The two Indias. So kuna mali ililala.
True, that your story ya wealth, I think the article you are talking about, ama the documentary, your wealth distribution was not based on demography.
Yeah.
I think it was based on hiyo kitu ya wealth distribution only, because we have middle class people. Sasa hapo kwa wealth distribution hiyo sasa watu kani rich, they're too rich, poor, too poor.
Okay.
But as a Kenyan, by the way, ukienda India you'll be amazed. You'll spend little money. Unaenda na 10,000, ukienda huku unakula vizuri, like 50 bob ya Kenya inaweza kupeleka, like inaweza kununua vitunguu, nyanya.
Sagine sasa niende pale street food jo nione msee ameseti kung fu. Hey, itakuwa
No, hata buying stuff, mwaf. Hata buying stuff, it's very affordable. For me naipatanga very affordable. Umeona ka hii chocolate inaitwa Ferrero Rocher. Here in Kenya, si ndio?
Najuaga.
Ni 1500 hiyo box za, I think, is it 9 or 6 pieces hiyo.
Yeah, najua inakuwaga expensive, yes.
Ukienda India with 400 Kenyan shilling nishanunua the whole box, and packaging iko so nice. And then India, by the way,
Na ni original, si ati nitaenda ku
Original ama generic?
no, but lakini ni original, but sasa shida ni quality.
Yeah.
Umeona you can have the same company in Kenya and the same company in India, but quality. So cocoa yao is not as good as Kenya. Umeona Kenya, our cocoa quality is very good.
Yes, inakuwaga, yeah.
So huku inakaa tu ni you're eating sugar. You get me?
Yeah, jugo Ferrero Rocher hiyo kwanza, especially the white one. Oof. Hiyo fanyaga mtu anasahau I'm not supposed to be taking sugar. Vile umesema ni inakuwaga kali sana.
Yeah. This is a man eating white chocolate. So unakumbuka ile speaker nikikwambia naye ataitumia.
Yeah, so wacha tukimalizia hata tuende kwa history. Hii story pia ni story ya wizi. I think wasa walirob church nini?
Yeah.
Yeah. So ilikuwa ni Kirinyaga thieves break into 3 churches, drink communion and steal equipment worth 950,000 shillings. So mnachukuaje jo?
Hey.
First of all ni Kirinyaga jo. Are we surprised jo? Hii na iko hapa kutetea Kirinyaga jo. Lakini thieves break into 3 churches, eh?
He's probably part of the gang.
Drink communion wine.
Sikia, unasikia huyu jamaa vile anaongea, hii lazima tuamkumbusha hii yani.
Yeah? Yeah, ati?
Ati probably ati Ian alikuwa
One of them,
Part of the gang.
ndio maana yuko upset.
eh? Yeah, steal equipment worth 950. Yeah, pia hii anajua nini yao iliibiwa?
Church.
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 Yeah.
Yeah, church yao ilikuwa robbed.
Na hizi mbona theft zina happen around Ian sana, eh?
Haukusikia story? Yeah, jo.
Hii we have to question him, eh?
Yeah. So mnachukuaje hii story ya
Watu wamediscover story ya church ni fake.
yeah.
So sasa hiyo unaona pia wao hawako immune, hata wao wataibiwa.
Hakuna thunder and lightning.
Kitambo kuambia msee hata achukue kitu kutoka
Aibe church.
Atapigwa na radi.
church, alikuwa anaogopa.
Yeah, mtu alikuwa anaogopa like yeah.
Saizi
Now, by the Holy Communion in I'd love to know, Holy Communion is the hiyo the nini, the bread and wine.
the mvinyo,
Yes.
Si ndio? Sasa hiyo nini, hiyo wine, is it usually actual wine? Because there's a church fulani nilienda na nilijua ni Ribena.
it's non-alcoholic. Hizo
Ah, waga ni wine alcoholic.
Tunalikuwa iko na very
Iko,
very low.
low like lazima ukunywa mingi. That's why hizi raya zilikunywa like stock ya the whole month. Sio?
But sasa hebu picture tu wa majamaa, eh? Kwanza unajua kwanza religious institutions, zinafaga zikuwe very sacred. Yeah, that's why hata sote tunasema kitambo ilikuwa ukipita kando ya mosque unakuwa na discipline.
Yeah.
Ukipita kando ya church discipline, kando ya temple discipline. Si tumezitembea zote tukiwa watoi. Mali tunaenda kushika hii, tunajua wapi siku gani ukienda mosque unapewa hii, siku gani ukienda temple unapatiwa zile ladu.
Enda hao wenye wanavaanga kanzu ikifika Ramadhan, si ndio?
Tuna balance, ni balancing. Mimi hata mwambie kina Mwafa hapa, ikifika siku ya Diwali jinangu ni Paramjit. Lazima tu
Siku ya Diwali acha nitawapeleka. It's a very beautiful. Na hapo around yenye mnasema around religious na kuiba. Do you know in gurudwaras ukiingia ndani ya temple, every time unaingia, unajua vile in Christianity kuna tithe. Tithe inafaa kuwa a tenth of your salary, si ndio?
Yes, yes, yes.
Even in Sikhism kuna hiyo kitu, a tenth of your salary. Umeona vile religions are very similar.
Yeah.
So it's called dasvand.
Yeah, yeah.
So ukiingia mwingine anarusha 1,000 anaeka kwa nini. So in the temple kuna kuanga na safe box hivi, pesa huwa inaekwa. Then that money is used for the welfare of the community na externally. And then the same story, kama watu wameanza kuiba ndani ya church hivyo. Do you know in India there's a Sikh temple that's covered in gold, real gold mwaf, 24 karat gold.
Yeah. Oh.
Hakunanga wizi huku. Huku it's a religious place, na huku pia kuna kuanga na soldiers, not like soldier wa army, religious soldiers.
Mm.
So si ati unaenda hivi ati unachuna peace ati unaenda nayo.
Oh, so imeprotectwa na religious soldiers.
Mimi nataka kuambia
Yeah, but either way hata isipokuwa protected haibiwi because like so utapigwa tu na radi, like you get me, it's a
Okay.
Yeah.
Hapo tunakwambia like hapo mimi wanaweza kuwa suspected kwa sababu
very holy place.
I don't believe
Mi
is that guy who doesn't believe.
in the radi and shit.
Yeah.
nataka unaona hata nilikuwa nataka kuadvise wale majamaa wali break in hapo wakatuibia makamera. Nilikuwa nataka kuadvise waende
Hiyo church iko wapi exactly? Like unaweza patiana hizo
Hiyo.
huko India.
coordinates.
It's in Punjab, Amritsar.
Wamesikia wako Punjab, but unajua kuna watu wameongea hapa they do not believe. So I see the two suspects wakiwa hapo.
Na ni Ian, ina point kwa Ian.
But it's fine because umeingia church. Kwanza unamanga kuna tu jamaa moja kuna ile holy water. Hiyo ndo ameenda. Wakaanza kuipiga.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Unaipiga una get high mpaka una feel hey, kweli inatupeleka.
Yeah.
So umekuwa tu mlevi, umelewa na holy.
Umelewa na nini? Damu ya Bwana.
Alafu nasikia wakiulizwa, si aliturn water into wine.
Nimemkunywa Bwana.
Yeah.
So
Do you know in India hata umenikumbusha kuna hii case funny nilikuwa nasikia. Kulikuwa na mwizi aliingia through, unajua ventilation ya kitchen, aliingia through that akapata pombe na food kwa nyumba. Imagine alikula kuku na akakunywa pombe alafu aka blackout. Sa the owner anakuja anapata msee amedoze, like you know, amelewa sana, apelekwa na mapolisi, but it was just a funny thing.
Oh. Oh.
Yani unakuwa distracted. Unajua ungeuze hiyo TV unapata ka hundreds of thousand. We kitu ya 1K na kudistract usiibe TV.
Mi unajua mi akili yangu ilikuwa imeenda place ingine, but ni sawa.
Unataka kwenda nini kwa hiyo temple
Vile umesema aliingia na ventilation akapata food na drinks akakunywa.
hiyo ya ventilation?
Nafikiri labda alishindwa kurudi. Juu sasa ameshiba.
Sasa si akako ndani afungue tu madozi.
Yeah.
Nasikia alichiu black mambanga wanatokea.
But.
So ndo mwafu nishamwambia shida mwafu kwa kichwa ngumu. Nilikwambia weka chupa za gauge hapa. Ndio majamaa tena wakijaribu kubreak in, wakiingia wanakuwa distracted na gauge.
Wanakuwa distracted.
Wanakata alafu wanabala kumanga vitu waende, wanaanza kurekod podcast hapa. Iko nene. Iko nene wako maji.
Mimi naweza taka kama niko setia na setia ile jet fuel. Ndio wakishaanza kwa nani amezima stima. Ndio kwa hizo za kuzima stima hizo.
Ati mama nani hata ukizima stima si tunaendelea kukunywa.
Ile? Tunaendelea.
Unaona Lina kiingia akatuambia alipiga maths A. Unajua? Nikajindwa unajua kaa mwafu tu. Si watu wanamekata pamoja. But kuna kitu akatu explain about hii security yetu.
Sikia za hoja. Stima.
About stima, sijui electromagnetic nini. Nikasema kama we ni mgondi, una think, wacha usha think, wacha nikarobolo. Sasa usidhubutu kukuja. Juu kuna science nimeexplainiwa ile lock, hata ule mtu aliinstall hiyo lock, sifikiri kana anajua hiyo kitu.
Yeah. So hata mpaka tuko curious kuangalia vile inanyonya stima kwa sababu nasema icheki na stima.
Yeah.
Ni kitu keep secure jo.
Oh.
Yeah. But at least ilibidi kufanya hivyo.
Yeah.
Sio kwa tunamchanua tunamwambia tukiwa na mambanga alikuwa anatuambia paki na vurugwa na wasa wa TZ jo. So ukiwa hizo side za TZ jua zake kuna TZ roots. So ukiwa paki ukiwa na zaka napiga round. Kwa rada. Tell them hey, there's a string of robberies.
Yeah.
Yeah, so imekuwa ni episode 658 eh?
Yeah.
Gulin, asante sana.
Yes, thank you.
Yeah, jo tumechapa ni like 3 hours na wewe jo. Shukran sana.
Shukran, shukran.
Close to 3.5 hours. Damn man, that's be imekuwa dope sana. Say tumeshukuru and yeah, umetuchanua chanua.
Yeah.
Mpaka afterwards Zak, unajua mimi nimekuwa sold to the idea of na understand kwa nini Indians don't intermarry. Wacha tukuulize hii swali. According to you, kuna how many Indians in Kenya population wise? Like if you had to give a figure.
Indian.
Kenyan Indians.
Kenyan Indians.
Yes, tuko 55 million people in Kenya. How many people are Kenyan Indian?
Wamefika milioni kweli?
But wait, it's not what your figure. Give us a round figure.
Yeah. Mi naweza sema maybe hapo maybe milioni. Kienda sana 1.5.
Skia. Skia, Robo mpatie hiyo figure.
100,000.
Huh?
Yeah.
Peke yake?
Peke yake.
Ukisikia hiyo figure una understand kwa nini Gulin akitokea na sisi anafaa kuwa disowned, si ndio?
Okay, hold on.
She should be disowned. I understand, man.
Mimi nakwambia Gulin, she's an endangered species which tu lazima tu take care
Like, that's too little.
Who did the
of.
Mi pia nilishtuka. Mi 'cause mimi mpaka nilikuwa naambia Gulin hapa, like mi nikitembeaga everywhere I see Indians, so I assume they're at least a million.
Yeah.
Nikiambiwa like at 100K, niko z how? Like, it does not make sense to me.
Nah. Place nilikuwa na work peke yake kulikuwa na seka watano.
But hii figure ni Robo alitupatia. Wewe figure ulikuwa unajua ni gani?
Mi nilikuwa nimedhani imefika 1M. But thinking of it,
Wewe unafikiria 1M? Yeah, Robo, I think hii figure yako ni wrong.
Figure yangu iko right, mimi ni mtu najua hesabu.
Wewe ndio ulituambia tusi trust Google.
Google, ati article imeandikwa na Ian.
Yeah, I make sense.
Tutaleta mtu wale watufanya census wanaitwa nani?
Okay, so,
Hatuwezi kuwa less hivyo.
Watu wa census
hold on, hold on.
'Cause kama sisi hapa peke yake, hii block moja peke yake, tuna Wahindi wangapi siuona hapa? At least 10, si ndio?
At least 10, yeah.
But mwafe, watu wa census.
Ah, zero, I don't think so.
Unakumbuka kiuliza watu, do you own a boat?
Oh, so
Unakumbuka?
Yeah.
Kila mtu akasema boat ya nini Kanairo? Now, can you own a boat in Nairobi?
Mwaf, I think this is what is happening.
Robo, I think uko wrong.
Skiza, hii ndio kitu ina happen.
Hesabu iko hivyo brother.
Kuna, tuseme kuna Wahindi wale wana identify as like Kenyans. And then sasa kuna wale kwa census wameindicate kao ni Indians. Then that can be 100K.
True. Yeah.
But still, does that figure make sense to you? Because me, that's
Still no.
But Zach, watu wa census, yeah.
how I look at it. Robo, hata before patiane, hii place peke yake tunaweza point at least 10 Kenyan Indians, sindio? Alafu tutoke hapa tuende ile place niko na Stengara. Nakumbuka pia ilikuwaga inaraniwa, like the building was owned by Indians and nini nini. Then tuangalie tu hata hapa guest tu haiko nini, tunaweza taja like Wahindi wangapi wamekuja hapa. Kumbuka Ruksa, tuko na Sajid, tuko na Amandip, tuko yani unachiki like then unataka kuniambia ati every time kama saizi ati vile tuko na Gulin hapa ati kuna 99,000 people left.
Yeah.
Ah, z bro.
Ndio hiyo. Sikudanganyi.
Z man, I feel like
Lakini, what a
No.
Wachikia mwenyewe amesema at least ako nafikiria milioni.
minute. Okay, but I would like to nini hapo. What if in the census, me, they're not seeing me as an Indian?
That's what I'm saying. Yeah.
They're seeing me as a Kenyan because me documents zangu ni za Mkenya.
It's a Kenya.
Maybe hawa Wahindi wanaangaliwa ni wale wenye wako na alien card, si ndio?
Wale cards, yeah.
Yeah, I think.
And then also hiyo story ya looking, as Kenyans, like mi nikiangalia mtu naweza jua ametoka India, ametoka Bangladesh.
Yeah. Mm.
Vile ulikuwa unasema hiyo story ya Kenyans just assume that everyone is just Indian is also wrong.
Yes.
Msee ametoka Pakistan, huu ni Muhindi.
Yeah.
Umeona like Ruksar, see, she said she's not an Indian.
Yes.
She alisema amezaliwa hapa.
Yes.
Si ndio? So you see that's the difference. For her she's not an Indian, but tu unaniona kama Muhindi. You get me?
But sisi kosi tukibonga juu ya Indian hivo ni kama vile sasa mi nikiulizwa nitasema Luo. So I'm a Luo Kenyan. So since I'm a Luo Kenyan, you're an Indian Kenyan.
So maybe if you search uweke Kenyan Asians, because unajua ukiweka Indian, I think it's specific to Indian as a country.
Understand? So that's what I mean.
Ukiweka Kenyan Asians, maybe itakuletea Pakistanis, Bangladeshis, Nepalis, maybe.
Yeah, exactly. Yeah. 'Cause jana mwafe,
Try with Kenyan Asians.
Yeah.
unaona jana mali nimeenda, it's a Pakistani restaurant.
Yes.
Ukiingia kama utaangalia dressing juu utaona ni it's an Indian place. Juu kila mtu ni anakaa Muhindi, but literally 90% watu walikuwa hapo ndani they are Pakistanis. Unaona? Alafu the rest ni sisi. But ukiangalia unaona watu wakiconduct census, if you hata wana census au enda all households, wakienda wapate we ni mzungu, wanataka kujua status yako ya Kenya ni gani. Juu kuna wazungu wamezaliwa huku na clearly wata indicate na wata capture kama whether you are a foreigner ama you are a Kenyan mzungu, unaona itakuwa captured hapo.
Yeah.
So for Indians problem ni tukiwaangalia tunaona wako wengi. 'Cause hata mimi ukiniuliza asubuhi nikipita napita temple on the left na unapatana nao wengi, but literally ukikaa down kuona wale ni wa Kenya kamili, they are very few,
True.
'Cause hapa kuna hii nini, vile umesema hivyo, kuna hii whatever.
very very few.
According to the World Economic Forum, the population of Kenyan Asians, tukitumia hata Asians, numbered around 100,000 in 2015.
Asians,
In 2017, Kenyan Asians were recognized as the 44th tribe ya Kenya, si ndio? Alafu hapa wamepatia na like the story and even the population ya vile ili happen, and they talk about how population yenyewe ilikuwa ina decrease. So by 1911 kulikuwa na 11,000 Asians. By 1921 walikuwa 25,000, 1931 walikuwa 43,000, 1948 walikuwa 97,000, 1962 walikuwa 176,000. Then 1969 wakareduce to 139,000. By 1979 78,000. By 1989 at least wakazaana kidogo, 89K. 1999 89K. 2009 81K. 2019 90K. So hata kama ni kuhepa Kenya jo, mnahepa Kenya at yeah, because the population keeps going up and down, up and down, up and down.
That is crazy. And
But I don't know, mi ukiniuliza Robo, I'll still say this. I think tujificha time ya census hawatakagi tu story, because I think it has to be at least a million, Robo jo.
By the way,
Like what kuniambia, because mi ukiniuliza, like nikitembea kwa hizi streets I see more Indians than white people. You can't tell me there are only 100,000 white people in Kenya right now. I see more Indians than white people.
Kuna ka place, kuna radio nini shule fulani iko hapo. What is that school called?
Yeah.
Something Oshwa.
Oh, Oshwal, visa Oshwal.
Yes.
Oshwal, hizo visa
Hizo
The Oshwal College.
Oshwal,
nilikuwa nimeenda huko hivyo, walikuwa wanataka
Academy,
Yeah.
kunini radio station or something like that. So nilikuwa nimeenda 7.
Kusikia hii.
Nipata watu wako toi peke yake wanafika 100.
Yeah, so at white population in Kenya ni around 69,000 with 42,000 holding Kenyan citizenship. How many whites do you see? So if there are 69,000 whites, you want to tell me it's only 30,000 more Indians?
Yeah, true.
White ni wengi.
Mwaf, unajua wazungu wengi unaona pia enda Brookhouse. Enda all these ISK, watu wamejaa hivi walami. But are they Kenyans? No, they are not. Only a few are Kenyans. Unaona hiyo ndio hesabu tuna.
Sasa nachiki.
Enda Gigiri, enda Westgate, walami wamejaa kila mahali.
But Robo,
Usahau population big ya foreigners Kenya, si they are not Kenyans.
wacha tu nini? Wacha tuache hii swali kwa wase kwa comments.
Kwa comments.
Tuambieni do, if you are to guess the population of Indians in Kenya, would you say 100,000? Because Kisumu peke yake nafikiria kuna 100,000 according to mimi, but maybe I'm wrong. So watu watuambie tu, ama tukienda Parklands jo hapo peke yake.
Yeah.
Yeah. So because kama sivyo mi hata siwezi kuwa na campaign kwenyu.
Kendu Bay naye ndio waliondoka.
Kama ni Ruto si campaign kwenyu. Hata mkiniambia one time kwendeni. So nataka kuniambia Ruto ataenda avae mpaka ile nini juu ya less than 100,000. Juu kama ni 100,000 inamaanisha ndio Ruto, unaangalia time tulikuwa tunaita Ruto Singh.
Yeah.
Juu alikuwa unaangalia time akampigilia ile nini ya Sikh.
Yeah.
Ati anafanya hivyo juu ya like 20,000 votes.
Ngoja
Ai, Robozi. Robozi.
nikwambie kwa nini atafanya hivyo. Because utapata one Indian anaenda Inda factory ameemploy 500 Kenyans.
Yeah. Ati anaweza campaign kwao.
True.
Ni kuambia tu its influence, eh? Alafu so that one Indian, hiyo vote yake moja atapatia Ruto a million, 10 million ya kucampaign. So how mados, that's why unakumbuka nikimuuliza where are they? But ukiangalia these guys, hawaneed hata kuonekana kwa politics. All they need to, nani anavai kitita imefika, that's it.
Support.
Okay, Robo, basi wacha nikuulize hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah, na hii pia ni swali Gulen pia unaweza baki umeanswer. How many black Kenyans do you think are employed by Indian employers?
Black Kenyans.
Yes. Has to be millions, yes?
Ni wengi.
So if there are millions employed, why is there still poor Indians in Kenya? Because it means that they can just employ the Kenyan Indians. Wote wanafaa kuwa wako employed. That means they should not be a poor
Indians.
Indian. Nacheki.
But Mof, your question yako,
Because remember they are very wanakuwaga wameshikana bado.
unaona Wahindi? Exactly. No, but that's the assumption, eh? Hiyo ndo assumption tunawak nao, wameshikana. But yeye yuko hapa atatuambia kuna Wahindi wanaenda India, wana source for labor huko, wanaleta watu huku, wanalenga hapo, wanakatia mapapers na wanawake na wanawalipa.
Wanalenga hapa.
Si tukienda tunaona ni Indian, kumbe hao sasa ndio hata original Indians. Unaona? So hiyo ndo tunawak na hiyo assumption, eh.
Okay, but wase tuambie kwa comments. I think wase tuambie kwa comments because mimi mi nafikiri mnajificha tu chini ya kitanda. Nyi mko wengi, mko enough.
Na hapo alafu I think mnatuambia hivyo ndio pia watu kama mimi tuseme there is no need for intermarriage. They'll go extinct.
Like
Waenda kutoa kwa line.
Inda ita go extinct.
Kwanza mwafa alinitoa kwa line design nyingine hata nimesahau. Wacha nikumbuke ndakuambia. Je.
Yeah, but hey, imekuwa ni episode 658, yes? Yeah, imekuwa ni episode 658. So kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nene.